Kwa majina naitwa Candice Owen Masanja. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Mzee Masanja. Familia ya Mzee Masanja ambayo ina watoto hao watatu. Mimi nina wadogo zangu wawili. Wa kwanza anaitwa Aliyah, lakini wa pili anaitwa Debora. Na baba yetu alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha cement Mbeya. Kwa hiyo tulihamia Mbeya kutokea Dar es Salaam alikokuwa anafanya kazi mwanzo. Mimi nikiwa ni mdogo sana kipindi hiko, ila wadogo zangu wote waliweza kuzaliwa Mbeya wote wawili. Kwa mimi nilisoma Mbeya darasa la kwanza mpaka darasa la 7 na kisha nikasoma shule ya sekondari iliyopo Mbeya mjini. Kiukweli maisha yetu yalikuwa mazuri, yalikuwa ni mazuri tu. Unajua sijui nisemaje hapo uweze kunielewa. Ilikuwa mazuri kawaida, maana baba alikuwa na pesa na alifanikiwa sisi kutulea vizuri watoto wake. Basi hatukuwahi kukosa kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji pale nyumbani. Baba yetu alinunua gari na pia alianza kujenga nyumba yake maeneo ya Sai, Mbeya hapo hapo. Kwa alijenga nyumba kubwa sana, lakini kabla ile nyumba haijaisha ilinyesha mvua kubwa sana. Kwa nyumba ile iliweza kubomoka, maana alikuwa hata hajafikia usawa wa renta. Wale watu ambao wanazoea ufundi kidogo watakuwa wanaelewa. Renta ni nyumba ambayo unajenga ikianzia msingi na kuja kwenye madirisha. Sasa kutoka pale kwenye madirisha kwenda juu ndio tunaita renta. Lakini baba hakukata tamaa. Alipunguza tu ramani ya nyumba na akaamua kujenga nyumba kubwa kiasi, sio kama ile mara ya kwanza, kwa sababu alisema kwamba kuna wazungu wanakuja kiwandani, kwa asije akapunguzwa kazini akiwa hana hata nyumba yake ya kuishi pamoja na familia mara baada ya kiwanda kuweza kubinafsishwa. Basi kiukweli alijenga haraka haraka mpaka alipoweza kupaua. Sasa aliweka madirisha ya chuma na kuchapia chapia ndani pamoja na nje, wakachimba choo na kuseti masinki na kila kitu. Kwa hiyo ukabaki tu umeme, maji pamoja na vyoo na malumalu, kwa sababu chini kulikuwa kuna ile tunasema rough cement. Wakati huo mimi nilikuwa nipo kidato cha 3, msikilizaji. Siku moja nilikuwa zangu shuleni kama kawaida, nilikuwa nakaa bweni. Alikuja mwalimu ambaye ni makamu wa mkuu wa shule. Alikuja darasani na kuweza kuniita. Kiukweli mimi nilishtuka, unajua kuitwa na makamu wa mkuu wa shule. Mpaka nikawa najiuliza, kuna nini? Nilijiuliza lakini sikujua kuna nini, na hata sikupata jibu, maana sikuwa na kosa lolote. Mimi nilikuwa mtiifu, nafuata sheria zote za shule, na wahi, yani sijui nisemaje, nabaki bwenini kama wanafunzi wengine. Yani nilikuwa ni mtiifu. Kwa kuitwa huku kidogo mimi nilishtuka. Basi nilimfuata, tulienda wote mpaka ofisini. Nilipofika nikamkuta baba mmoja hivi alikuwa ni rafiki sana na babangu. Kwa haraka haraka nikajua amepitia tu kunitembelea, japo hakuwahi hata siku moja kuweza kuja kuniona. Lakini nilimtizama macho yake, unajua alikuwa ni mekundu sana, mpaka moyo wangu ukafanya pa. Mpaka nikajiuliza, kuna nini? Mwalimu akaniambia, Candice. Nikasema be. Unamfahamu huyo? Nikasema ndio. Ni nani? Nikasema ni babangu. Aha. Basi amekuja kukuchukua uende nyumbani, maana kuna mgonjwa huko. Mgonjwa huyo nani? Mpaka nimekuja kufuatwa na rafiki wa baba. Kuna uzima hapa kweli? Unajua nilijiuliza lakini nikashindwa kuuliza live, yani nikashindwa kuuliza pale pale. Nikasema nyumbani. Akasema ndio, nyumbani uende, ila tutakupa rafiki zako wawili waweze kusindikiza. Mpaka hapo kwanza nilihisi kuna kitu. Hadi nisindikizwe kwa mgonjwa? Hapana, kuna kitu. Nikasema baba yuko wapi kwani? Rafiki yake baba alikuwa anaitwa Mzee Mshana. Akaniambia babako yupo nyumbani na tutamkuta, ameniomba nije maana nilikuwa nina safari huku kuweza kuchukua fomu ya mtoto wangu kuweza kujiunga na shule hapa. Nikasema okay sawa. Lakini muda huo msikilizaji, sikuwa sawa. Nilikosa amani moyoni mwangu, yani kama moyo wangu ulikuwa na ubaridi sana hivi. Mwalimu akasema nenda bwenini kabebe hata masweta basi ili muweze kwenda. Nikasema sawa. Msikilizaji, nikatoa miguu yangu pale mbilika mbilika huyo mpaka bwenini. Nikamkuta rafiki yangu kipenzi anaitwa Blaise, alikuwa analia sana. Unajua mpaka nilishtuka. Nikasema we Blaise, wewe unalia nini, kuna nini? Kiukweli Blaise alishtuka, alijifuta na kisha akanikumbatia. Sasa nikajiuliza kuna nini? Wewe nikamwambia wewe vipi Blaise? Akaniambia Teacher Jose amenipiga sana leo kisa nimekosa swali moja la mathe. Mimi siwezi mathe jamani, kwa nini? Kwani lazima kusoma?
Bless alikuwa anasema hivyo huku akiendelea kulia. Ilibidi sasa nimbembeleze, nikamwambia wewe, hebu achana na idea. Ah, mimi nimeumia sana. Nikasema pole basi. Asante, jiandae basi twende. Nikamwambia we, kwani umeambiwa kuwa kuna mgonjwa kwetu? Eh, dia nimeambiwa. Nikamwambia ah, sijui nani anaumwa huko nyumbani, mama au mdogo wangu, I don't know. Bless aliniangalia kwa huruma sana. Akaniambia twende, tutajua tukifika. Nikamwambia poa. Lakini mimi moyo wangu unaogopa sana, mwenzi wa uko sawa. Hamna, usiwe na wasiwasi dia, Mungu ni mwema. Nikasema sawa. Kwa kweli nikachukua pale la sketi yangu, nikaeka vitu, kisha nikasema sasa mimi niko tayari. Alikuja na dada mmoja hivi nikiongoze pale shuleni wa kidato cha 5. Ndio tukaenda naye pia kupanda gari la mzee Mshana. Safari nyumbani bwana ikaanza. Kweli tulifika nyumbani nikakuta watu ni wengi sana. Unajua mpaka nikashtuka Ni mgonjwa gani tena huyu, watu wako shazi hivi? Nikasema kuna nini, mbona watu wengi nyumbani kwetu? Mzee Mshana akaniambia, mwanangu, samahani sana kwa kutokuwa mkweli kwako, lakini wewe ndo binti wa kwanza, mama yako anakuhitaji sana kwa sababu wewe ndo faraja yake. Mimi sikuelewa mzee Mshana alikuwa anamaanisha nini. Nikasema kwani kuna nini? Babako alipata ajali jana usiku akiwa anatokea kazini, kwa hiyo hatupo naye tena duniani. I say, msikilizaji, nilikuwa kama sijamsikia vizuri huyu mzee Mshana. Kwanza nikawa namtizama tu, yaani kama vile sielewi. Nikamwambia unasemaje, sijakusikia vizuri. Pole sana mwanangu. Kiukweli haya maneno ya pole yakawa yanajirudia akilini mwangu. Sasa babangu amefariki, babangu mimi au? Yaani amefarikije wakati alikuwa na afya tele? Oh, baba. Yaani nilijikuta na bano na kifua msikilizaji. Nilishindwa kutoa sauti, nikahangaika, yaani nilishindwa kupumua. Nilijitupatupa hivi, machozi yananitiririka kama maji. Bless pamoja na dada Paulina ilibidi wanibembeleze. Kiongozi wa kidato cha 5 yule dada Paulina. Basi walinishikilia wakanisaidia kutoka nje ya gari. Nyie niliangua kilio kikali sana huku nikiwa ninaingia ndani. Watu kusema kweli walinionea huruma sana. Nilipelekwa ndani nikafungwa kanga kiunoni, ikakazwa, nikaungana na mama na wadogo zangu waliokuwa wakilia ndani. Mama alivyoniona kwanza alizimia kwanza. Na mimi ndo nilizidi kuchanganyikiwa, maana nikajua sasa nampoteza mama. Yaani msiba ulinikuta mimi pamoja na familia yangu jamani, ulikuwa ni msiba mzito. Mamangu akaja kuzinduka baadaye sana. Baada ya jitihada za watu kuweza kumsaidia, mamangu aliweza kuzinduka. Kiukweli tulilia sana pale msibani. Siku moja nyumbani watu wakaaga, kisha tukasafirisha kwa kusaidiwa na kampuni aliyokuwa akifanya kazi. Tukamsafirisha baba mpaka Mwanza kijijini kwa kina baba tukazika. Siku hiyo hiyo tulivyozika, waliita kikao cha familia, wakasoma mirathi ya baba ya kwamba ni ya watoto, lakini lazima mama awe na mwanaume wa kuweza kuishi naye ili aweze kuendesha hizo mali, na mwanaume huyo atachaguliwa katika familia ya kina baba na ndiye atakayemrithi babangu na kuwa mme wa mama. Mama alikataa kata kata huku akilia, akasema kwamba mimi naweza kulea wanangu bila shida na sihitaji kabisa ndoa ya lazima. Mimi siwezi kuolewa na sitaki kabisa na muenzi mume wangu mpaka pale nitakapoungana naye. Mama aliyasema hayo. Kwa hiyo waliokuwa wanaongea ni wazee wa familia, wakaanza pale kumgombeza kwamba mama anapingana na mila, anapingana na mila na desturi. Kwa hiyo akawa anamwambia, au wewe una mwanaume wako unataka arithi mali za mtoto wetu? Lakini mama hakujali yale maneno ya wale wazee, alikataa kata kata. Na ndipo hapo mzee mmoja akasimama akasema, sasa kama hutaki wewe kurithiwa, basi binti yako huyu ataolewa na binamu yake ambaye ana kazi na amekwisha maliza chuo, pia hajaoa, atamuoa yeye, ndiye atakayekuwa kichwa cha familia yenu. Hatuwezi kukubali uwe na watoto wa kike tu, na wewe bado ni kijana, unataka kuolewa na mwanaume mwingine ale mali za mtoto wetu. Hilo swala haliwezekani hapa. Nimesimamia huu mjadala na umefungwa. Yule mzee akasema, wewe Sama, mlete mwana wa Alex hapa tumkabidhi mke wake. Kweli akamwita pale mwingine akasema, andaa mila. He?
Unajua nilinyanyuka. Wakaenda kweli kumchukua Alex. Mimi hapo sielewi kinachotokea. Nikajiuliza, hivi naota au niko kwenye issue ya serious? Yaani mimi niolewe wakati mimi nasoma? Nina umri wangu mdogo nielewe. He? Na vipi kuhusu shule? Kiukweli sikupenda kabisa. Mimi ile Sama alirudi pale akiwa na Alex, akakaa kwenye kiti. Alex sikuwahi kumfahamu, lakini alikuwa ni mkaka tu mzuri, maji ya kunde, mrefu, alitulia tuli. Nikaja kushikwa mimi kwa nguvu na vijana fulani hivi, nikapelekwa kwenye kiti jirani kabisa na Alex alipokuwa amekaa. Nilimwona mamangu akipiga magoti. Akasema, wazee wangu, naomba msifanye hivyo. Mwanangu mimi huyu ni mwanafunzi, hawezi kuelewa sasa hivi, tafadhalini naombeni mnisikilize. Nitalea watoto na kamwe sitoolewa. Mwanangu huyo ni mwali kabisa, ana ndoto za kusoma kama Alex, kwa naombeni nisaidieni mnielewe. Yule mzee akasema, kelele, huyu binti si wetu, kina Masanja. Sasa unaongea nini? Na mahari kwenu tulilipa. Ndoa ni lazima. Sogeza mila. Sogeza mila. Aliita pale mambo ya mila nini. Mimi nilikuwa nalia msikilizaji. Nakumbuka, unajua nilijikuta namkumbuka baba yangu sasa. Yaani naolewaje? Sijui kabisa nini maana ya ndoa. Sasa naolewaje? Mimi napenda shule. Mimi nina ndoto zangu, sitaki kuolewa kabisa. Mamangu akasema, kama mnaendelea nitawashtaki. Mnataka kuleta ndoa za utotoni. Nawaambia mimi nimezaliwa mjini na kulelewa mjini, na msinitanie. Kuniona panapiga magoti mbele yenu, mbele ya mwanangu, msinione kama ni mjinga. Niko tayari kwenda hata Ikulu kwa rais kwa magoti ili aweze kunielewa. Mama aliongea maneno hayo kwa ujasiri sana. Wazee wakamwambia, unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unaleta kiburi, unatutisha wewe. Leta mjeredi mpumbavu, tumfunze heshima wazee. Nyie mjeledi uliletwa. Mimi nilikuwa natetemeka muda huo. Yaani kama vile naumwa, natamani kumsaidia mamangu lakini naogopa. Nikawaza wakitaka kumpiga tu, mimi hapa naingilia. Alex alivyoona vile kwanza alisimama kwa sababu mimi nitamuoa Candice na nitasimamia mali za mjomba, lakini sio sasa, nasubiri kwanza malize kidato cha 4 mwakani ndipo nitaweza kumuoa. Hapana, unaoa sasa hivi. Alex, unaoa sasa hivi. Hayo mengine yatakuja hapo baadaye. Babu, naombeni nisikilize. Mimi ni mjukuu wako. Nina imani nisemayo mimi kwamba simuoi huyu kwa sababu ya mila. Nataka nimuoe kwa sababu nampenda. Na ndio maana sitaki kulazimisha mambo kabisa mzee wangu. Mimi nimempenda tayari. Kwa naomba babu usimpige shangazi yangu. Naomba tumsikilize ili mimi niwe na amani tafadhali. Kwa sababu tukilazimisha hii hata huyu binti hatonipenda. Na mimi tayari nimeshampenda. Una uhakika na hayo unayoyasema? Ndio babu. Na uhakika babu wa 100% na ninakuahidi kwamba nitamuoa Candice. Na kuanzia sasa atakuwa ni mchumba wangu kabisa. Sawa. Leta maji. Nyie, yaliletwa pale maji akaweka mdomoni, akatupulizia puf. Mimi na Alex, kisha akasema haya kunyweni. Akatupa ya kwenye kikombe, tukayanywa, kisha tukaambiwa kwamba tuende ila sasa mimi na yani hapo sasa ikawa ni mimi ndo rasmi mchumba wa Alex mpaka atakaponioa. Nyie mnajua kwamba mamangu hakuwa na raha. Alikuwa analia. Alimkumbuka mumewe. Msiba wake ulianza upya kabisa, lakini hakuwa na namna. Tulirudi nyumbani kwenye kijumba cha baba, huko kwa bibi, tukakaa ndani. Alex aliweza kuja akaniambia, akasema, shangazi, samahani sana kwa yote yaliweza kutokea. Sikupanga hivyo, nimeshangaa tu shangazi. Mama akamwambia, najua hukupanga Alex, wewe ni kijana na una busara na kujua kitambo sana, lakini sijapenda mwanangu aolewe kwa sasa. Najua shangazi, na ndio maana nikasema vile pia shangazi. Kwa hiyo uliongea kuwa akimaliza ndo utamoa?
Ili kumwokoa au ulikuwa unamaanisha? Ah, shangazi, mimi sikumaanisha. Nilitaka tu kumwokoa. Asante sana. Asante sana Alex. Nitalikumbuka hili daima. Usijali shangazi. Ila niombe kitu. Itabidi tuendelee kuigiza ili msije mkakosa haki zenu. Sawa, haina shida. Candy, si umeelewa? Ndio nimeelewa mama. Haya, sawa. Msikilizaji, muda huo mimi namjibu mama ndio nimeelewa, lakini nilikuwa natazama chini. Tukiwa pale chakula kiliweza kukiletwa, tukala pamoja na Alexi huku akiwa analeta stories za hapa na pale. Usiku aliondoka na kurudi kwao. Siku iliyofuata Alexi hakuja, akaja siku iliyofuatia, ilikuwa ni mida ya saa 4 hivi za asubuhi. Mimi nilikuwa naosha vyombo nje, mama hakuwepo, aliitwa na shangazi. Alexi akanisalimia, akasema mchumba mambo. Mimi nilimwangalia kwa aibu kwanza nikatabasamu. Akaniambia unaogopa? Nikamwambia siogopi. Sasa mbona unijibu? Nikamwambia mimi sio mchumba wako. Basi mke wangu. Ah, niache bwana. Hapo nilikuwa naongea huku nanyanyuka sasa naelekea ndani. Akaniambia umeamua nikimbie? Nikamwambia hapana, naenda kukutafutia kiti. Okay, asante. Kweli nilimfuatia kiti nikamletea. Akaniambia anti yuko wapi? Nikamwambia yupo, ameitwa na mama yako. Oh, kwa hiyo yuko nyumbani? Nikamwambia ndio. Kwani wewe uje ukuwepo nyumbani? Ah, nilitoka mapema, nilienda kuaga ndugu, maana kesho mimi naondoka. Unaenda wapi? Naenda Iringa, maana huko ndiko nakofanyia kazi. Ah, mbona mapema? Ruhusa imeisha, nilikuja tu msibani tu na sikuweza kuendelea kukaa kwa muda mrefu baada ya kuweza kumzika mjomba wangu. Unajua mjomba wangu mimi alinisaidia sana wakati nasoma. Ah, asante. Ehe, na wewe niambie kuhusu wewe. Maana natamani sana kuweza kujua. Mchumba, niambie. Mimi bwana, mimi sina mengi, nasoma tu kidato cha 3. Ujitahidi usome kwa ajili ya familia yetu. Sawa. Basi pale msikilizaji, nikawa najichekesha chekesha. Alex akaniambia kuhusu yeye kwamba anaishi Iringa mjini, hajaoa na hana mwanamke kwa sasa. Nikamwambia okay. Nilimaliza kuweza kuosha vyombo, nikafagia fagia. Yeye yupo tu. Tuliongea mambo mengi sana mimi na Alex ya maisha na mipango yake, akaniambia pia. Akanipa mpaka namba yake ya simu kwenye kikaratasi na pia akanipa kibahasha fulani hivi. Akaniambia kwamba kuna zawadi yangu. Kiukweli nilifurahia mno zawadi tena sana. Nikapokea nikaenda kuweka ndani. Alex aliniomba tukatembee kidogo. Mimi nikamwambia hapana, siwezi, muda wa kutembea bado. Akaniambia kweli basi natoka, mimi naenda kwa babu kisha nitarudi kumwaga anti baadaye. Nikamwambia haya poa. Kweli Alex aliondoka zake, mimi nikabaki na tabasamu. Nilienda chumbani kuangalia zawadi. Nilikuta ni hereni nzuri pamoja na mkufu wake. Nilifurahia maana nilipenda sana vitu vizuri. Moyoni nikawa nimefurahia sana. Binamu yangu Alex ameonyesha kunijali. Mida ya saa 10 mama aliweza kurudi akiwa sambamba na Alex. He, sikujua amekutana wapi, ila walikuwa wanaongea sana mpaka chakula cha usiku tulikula naye pamoja, kisha akaaga sasa tayari anaweza kuondoka. Mama akasema msindikize ndugu yako hapo hadi hapo nani Candy, msindikize hadi hapo nje. Nikasema sawa mama. Kweli nilimsindikiza binamu yangu huyu Alex hadi mbele kidogo na nyumba. Nikamwambia mimi naishia hapa. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Naye basi bye. Naomba uwe unanitafuta sawa? Nikamwambia sawa. Kweli nikampa mkono pale tukagana, nikaanza kuondoka. Ghafla Alex akanivuta, akanikumbatia, akanibusu mdomoni. Mimi nilibaki nimezubaa kwa mshangao na hakuacha kuninyonya midomo yangu, kitu ambacho sikuwahi kukifanya kwenye maisha yangu. Kisha akaniambia usiku mwema. Akaondoka. Mimi nilibaki nimesimama, sijui kilichotokea. Yaani kama vile siamini. Aliondoka zake na hata kugeuka nyuma. Mimi unajua nilijishika hivi midomo huku nikiwa nasikiliza zile hisia nilizozipata. Hivi nimebusiwa au macho yangu? Basi nikasikia mama ananiita, "We Candy, hebu njoo." Kwanza niliogopa nikisi labda kaona, nikaenda pale haraka haraka nikaitikia nikiwa niko ndani sasa. Mama akaniambia, "Hey, ulimpeleka au ulimsindikiza? Mbona kuchelewa?" Nikamwambia nilimsindikiza hadi hapo nje tu mama, ila nilienda chooni. Yaani mama ilibidi nimdanganye hivyo na sikujua kwa nini nilidanganya sasa. Maana sije kudanganya mbele mamangu. Mama akaniambia, "Ah, haya sasa na sisi tujiandae kurudi Mbeya, sawa?" Nikasema sawa mama. Kweli tulikaa siku 4 pale Mwanza kisha tukaondoka kurejea Mbeya. Mimi sikurudi kama nilivyoenda. Ukiacha kidonda cha kuondokewa na baba, bado nilikuwa na mawazo juu ya Alex.
Sikuwahi kuongea naye hata siku moja tokea ameondoka. Nilijikuta natamani sana kumsikia, lakini niliogopa kumuomba mama simu. Tukiwa safarini, message iliingia kwenye simu ya mama. Mama akafungua akatabasamu, akaanza kupiga ile simu. Na simu ile ikapokelewa upande wa pili, nikasikia mama akasema, asante sana Alex mwanangu. Nimepokea, ubarikiwe. Ujazirisiwe hapo ulipopungua mwana. Mimi nikashtuka. Alex sijui alimjibu nini, sikusikia, ila wakaongea kidogo na kisha mama akampa mdogo wangu Aliyah. Alimpa ile simu akamwambia ongea na Alex. Aliyah aliongea naye na kisha akampa Debora, naye akaongea naye na kisha nikapewa mimi sasa. Nikamsalimia, shikamo, akaniambia marhaba mchumba, nimekumiss. Mimi nikatabasamu, nikamwambia mimi mzima. Nimepiga simu nia yangu niongee na wewe. Maana umenichunia sana na namba yangu mimi unayo. Kwa nini sasa umenichunia? Alex aliponiuliza hivyo kwanza nikashindwa kumjibu, nikamwambia asante sana binamu. Najua huwezi kuongea ila mimi nakuwaza sana. Nakuomba ukifika Mbeya azima simu ya mtu yeyote, nitakutumia pesa ununue hata simu ndogo iwe rahisi mimi na wewe kuweza kuwasiliana. Hii, aisee nilifurahi, nikamwambia asante binamu, nitasoma kwa bidii. Mimi nadhani umenielewa, mpe mama simu. Kweli nikampa pale wakaongea, kisha wakaagana. Mimi niko na raha zangu hapo, natamani hata nipai nifike Mbeya ili niweze kumpigia simu. Basi tulitembea na kuweza kuingia Mbeya majira alfajiri. Mama alichukua taxi tukaondoka zetu kurudi nyumbani. Tulipofika tulikuta wamama wa mtaani kwetu wapo pale nyumbani wamepika pale. Basi mama alilia kuwashukuru na tukakaa tena msibani. Kiukweli sikupata muda kumtafuta Alex kwa sababu muda mwingi watu walikuwa wanakuja na kuondoka, na huzuni ilitawala kuwaona watu wanakuja. Kwa hiyo ile huzuni ile ikarejea upya, yani kama msiba ukao ndo unaanza tena. Zilipita siku 4 wakawa wametawanyika, ila sisi bado tunalala sebuleni. Wanafunzi wenzangu walikuja kuniona na kuniletea rambirambi. Kiukweli nilichangiwa pesa nyingi tu, nikampa mama zote. Mama akaniambia ananitunzia na atakuwa ananipa kidogo kidogo. Baada ya siku 2 mamangu akaniambia, mwanangu, inabidi urudi shule sasa, maana maisha yanatakiwa yaweze kuendelea. Naomba usome sana kwa bidii, umenisikia mwanangu? Nikamwambia sawa mama. Kesho nitakununulia mahitaji yako, kisha utaenda, sawa? Nikamwambia sawa mama, asante. Kiukweli kusikia hivyo nikaona sasa hapa nifanye jitihada za kumpata Alexi, maana nikienda shule sitaweza kumpata. Basi mida ya mchana mama alikuja kuweza kutembelewa na wenzie, mimi nikachoropoka faster, nikaenda kwa kaka mmoja hivi anauza duka. Nilimzoea kidogo, nikamwomba simu yake akanipatia, nikampigia Alex. Alex alifurahi sana kunisikia. Akaniambia, mchumba, naomba unipe dakika 10, niko busy na wateja hapa, nitakupigia. Nikamwambia sawa. Nikatulia pale. Alex alikuwa anafanya kazi benki kama afisa mikopo, na baada ya dakika 10 akapiga simu. Akaniambia, nimefurahi sana Candy. Nikamwambia hata mimi. Haya, niambie sasa. Nikamwambia naenda shule kesho. Sasa ndo itakuwa shida kuwasiliana, sio? Nikamwambia ndio, itakuwa hivyo. Basi nakutumia pesa ununue simu, sajili laini na kisha utakuwa nayo shuleni. Utakuwa unaificha, sawa? Nikamwambia sawa. Kweli tuliongea, tukimaliza akatuma pesa kwa Mangi. Mangi huyo wa duka, nikamuomba yeye Mangi akaninunulie simu, nampa nauli, maana Alex alituma pesa nyingi tu. Mangi alikubali, akaenda, mimi nikarudi nyumbani. Aliporudi akamtuma mtoto aniite, nikaenda. Alinichukulia kanokia fulani hivi kazuri, kiukweli nilikafurahia, na laini alikuwa amenisajilia, nikasave namba ya Alex na ya Mangi, maana sikuwa mgeni kuweza kutumia simu. Nilikuwa natumia simu ya mama. Basi nilimpigia Alex pale, tukaongea sana, kisha tukaanza kuchati. Hapo naficha simu balaa kama bangi nyumbani. Kesho yake nilienda madukani na mama akanifanyia shopping, kisha nikarudi shule huku niko na simu. Nikipata muda naibiaibia nawasiliana na Alex, ananitumia pesa. Basi kiukweli niliendelea na shule, lakini sikuwahi kumsimulia hata Blessy kuhusu Alex. Likizo ilipokaribia, Alex akaniambia kwamba anataka mimi niende Iringa kwake, nikaona ni naye. Nikamwambia bwana, mimi naogopa nyumbani. Akaniambia danganya vile unavyoweza bwana, njoo mimi nataka kuwa na wewe mchumba wangu. Nikamwambia sawa, basi nitakuja. Akaniambia sawa, na kutumia nauli mapema sana. Nikamwambia haina shida. Basi nilimtumia nauli mapema sana. Tulipofungua tu shule nilienda nyumbani, nikawaza namna ya kuweza kumdanganya mama. Nikapata mbinu, nikasema okay, mama rafiki yangu amefiwa na babake, hivyo naenda msibani kumsindikiza. Mama akaniambia maskini jamani, pole yake, msiba upo wapi? Nikamwambia Makambako. Akasema sawa, sababu na wewe walikuja, nenda. Nikasema sawa.
Kweli nilipanga tu tunguo twangu mwenyewe kwenye begi langu la mgongoni. Muda wa kulala nikawa na chat na Alex wangu. Sasa nikawa na chat, niko busy. Hey, ghafla mlango ukafunguliwa. Unajua nilisahau kufunga mlango kumbe ndani. Mama akaingia akasema, "Eh? Simu ya nani hiyo Candy? Hebu nipe. Nipe simu." Hii mdomo msikilizaji natetemeka. Maana ilikuwa ina message kibao za Alex. Nikazubaa. Mama akaniambia unisikie? Nipe simu upesi. Ndio maana kuita usikii, kumbe wewe una simu eh? Hebu ilete hapo Candy. Leta simu. Nikamwambia mama, hii simu sio yangu mama, ni rafiki yangu aliyefiwa. Nilisahau ndo nimesikia inaita, ndo nikawa naichukua hapa nashangaa. Mimi kumbe simu ilikuwa kwenye begi langu mama, sikuiona. Hii hapa mama, chukua. Nilizuga na kudanganya. Macho makavu kweli kweli. Mama akaniambia, Akaichukua akasema, kwani mnaruhusiwa simu shuleni? Nikamwambia hapana, haturuhusiwi. Ila kama unayo unaweka kwa matron, ili kama ukiwa unarudi unaichukua tena. Mama aliniangalia, akaigeuza geuza akasema, hebu izime basi. Kukaa na simu ya mtu ikiwa one sio vizuri. Nikasema sawa mama. Kweli akanirudishia. Nilitaka kuuliza kesho unaondoka saa ngapi? Nikamwambia mapema sana mama, nitawahi sana mama. Wao kwa sababu wanawahi. Hebu ngoja nimpigie mtu wa pikipiki akufuate hapa mapema sawa? Nikasema sawa mama. Anampe mwenzako pole na pesa hii hapa, mshike nayo sawa? Nikasema sawa mama. Mama bwana alinipa 10,000. Kusema kweli unajua niliona huruma sana. Maana kama laiti mama angejua nakoenda, aisangeninyongelea mbali. Aliniacha, akaenda kumpigia simu mtu wa boda, kisha aliniita na kusema kwamba atawahi, hivyo na wewe wahi kuamka. Nikamwambia sawa mama. Mama aliongea akiwa yuko nje ya chumba. Basi niliamka nikaenda kufunga mlango na kisha nikarudi kitandani. Unajua nilimsimulia Alex yote yaliyotokea. Alex akasema wewe hebu kuwa makini tafadhali. Auntie akitukamata hatopenda hili. Nikamwambia sawa. Basi tulichati pale, nikaomba kulala, tukagana, mimi nikalala zangu. Mida ya saa 10 za usiku aliweza kuniamsha Alex nijiandae, maana alitaka nipande magari ya Dar es Salaam ili nifike mapema. Na siku hiyo kusema kweli ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni siku fupi kwake kazini. Basi nilijiandaa pale nikamgongea mama, akaniambia uko tayari? Nikamwambia ndio mama, niko tayari. Akasema ngoja basi nimpigie boda boda. Akampigia akasema anakuja. Mama alitoka akakuta mimi nimevaa sweta pamoja na suruali, lakini nje kilikuwa kitenge. Akaniambia haya, ufike salama huko, pesa nauli hii hapa. Nikamwambia mama hapana, wamenipa shule ya kwenda na kurudi kwenye ile rambirambi. Mama akaniambia oh haya. Nikamwambia kwa heri. Haya, kuwa makini, mtu wa boda alishafika. Kweli nikatoka nje na kupanda. Alinipeleka stendi moja kwa moja, kisha nikampa pesa akaondoka zake. Nilitoa mtenge ule nikakunjia kwenye begi, nikabaki mpya, mtoto nimependeza utanitaka. Nilitafuta gari alikuwa amenielekeza Alexi, nikaliona, nikamwambia bwana mimi nashukia Iringa, wakasema sawa. Twende. Nilipewa pale siti ya mbele. Baada ya muda safari ilianza sasa. Muda nilikuwa na chat na Alexi. Kweli tulisafiri salama mpaka Iringa mapema majira ya saa 5 kasoro. Tulifika, maana gari ilikuwa inatembea sana, ila tu njiani traffic ndio wengi. Nilifika nikashuka, nikakuta Alex ananisubiri stand. Nilifurahi kuweza kumuona naye aliweza kufurahi sana. Akasema mchumba umefika? Nikamwambia ndio nimefika, huku nikiona aibu kweli kweli. Akaniambia karibu sana mpenzi wangu. Nikamwambia asante sana. Akanipokea pale mwenye kibegi changu, akanishika mkono tukaelekea kwenye gari fulani hivi ndogo. Akanifungulia mlango nikaingia naye, akapita mlango wa dereva akaingia pia, akaniambia pole sana na safari mpenzi wangu. Nikamwambia asante sana. Nilikuwa siamini kama kweli utafika, ila sasa nimeamini. Mimi nikacheka. Akawasha gari tukaanza safari ya saa kwenda kwake. Tulifika, alikuwa amepanga nyumba nzima, japo sio kubwa sana wala sio nzuri kiivo, ila niliweza kuifurahia tu kufika kwa Alex. Nilikaribishwa, nikashukuru, nikaomba kuoga kwanza, akaniambia poa, akaniendelea pale maji ya moto, kisha nikaingia bafuni ambapo ni chumbani kwake. Sasa nikaoga, nikamaliza, nikatoka. Alex alinidaka mlangoni na kuanza kunipiga mabusu moto moto. Mabusu yalopelekea mimi nijikute nipo kitandani sina hata hili wala lile. Kitenge kenyewe kwanza kilishafunguka muda tu wakati ambapo unatoka bafuni. Alex alikuwa yuko juu yangu.
Akaanza kunitomasa pale matiti yangu huku akiendelea kuninyonya midomo yangu. Nilikuwa na hema kwa nguvu, najisikia raha sana navyoshikwa shikwa na Alexi. Akaniambia leo ndo tunazindua uchumba wetu rasmi. Kiukweli msikilizaji, sikuwa na pingamizi. Nilimwachia mwili wangu bila hata kinyongo. Si mume wangu mtarajiwa. Sikuwa tayari kupoteza urithi wetu, na kizuri zaidi Alexi alikuwa ni mkaka tu mzuri, anapendeka sana tu kusema ukweli. Alex alifanikiwa kuniingilia na kunikaribisha kwenye ulimwengu mpya wa mapenzi. Alifurahi sana kunikuta nikiwa bado niko mwali, na akaniambia, Kendi wangu, mke wangu, siamini kabisa, kumbe anti alikuwa anasema kweli. Kumbe ulikuwa mkigori kabisa mpenzi wangu. Siamini. Na asante sana kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa wa kwanza kwako. Na kuahidi kwamba nitakupenda na nakuheshimu na nitakuheshimu pia, na nitakulinda siku zote za maisha yangu mwanamke wangu. Nakupenda sana Candice. Akanibusu pale kwa fujo, akawa ananikumbatia mara aniangalie kama mdoli vile. Mimi najichekea tu tena, nishapewa dudu dudu dudu. Hapo ni uchovu wangu wala sina na uchovu wa kwenda. Sina mambo mengi mwenyewe. Akaniambia, baby, nimefurahi sana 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 kukukuta hujaguswa. Nakupenda sana na nitakuoa, sawa? Mimi nikamwambia sawa tu, huku nimejichokea mwenyewe. Akaniambia, ila baby, naomba basi nikusihi kitu kimoja. Unajua mimi ni mwanaume wa Kisukuma. Nikamwambia ndio naelewa. Mimi ni kichwa na mimi ndo mmiliki. Sawa baby? Nikamwambia ndio nakuelewa. Mimi sipendi mali zangu ashike wala acheze mtu mwingine. Yaani hata kwa utani mimi sipendi. Na wewe ni mali yangu tayari Candy. Naomba sana ujitunze, sawa mke wangu? Jitunze na usimpe mwanaume mwingine yeyote penzi langu. Mimi sitokuacha salama Candy. Mimi nina wivu sana, nina wivu hata wa kuhisi tu, sawa mpenzi? Nikamwambia nimekuelewa mpenzi wangu. Na okay, asante. Kiukweli msikilizaji, penzi langu mimi na Alex lilianza rasmi siku hiyo. Tulitoka kwenda kula nje na kutembea pia, kuiona Iringa, tukarudi usiku tena baada ya kula kabisa, tuliingia chumbani na kuanza maongezi ya mambo mbalimbali. Alex aliniahidi mambo mengi sana ya kwamba atanioa na haitokuwa shida, maana inajulikana tayari kwenye familia zetu. Na akaniahidi mambo mengi na kunisihi niwe mwaminifu kwake. Alex aliweza kunionyesha mapenzi ya hali ya juu na haikuwahi kupita siku hajanigusa. Nilikuwa nafanya naye mapenzi kila siku, kila muda anapokuwepo na mimi. Hata alivyokuwa anaenda kazini, ilikuwa ni asubuhi lazima anifanye, na mchana pia anarudia tena ananifanya, kisha usiku ndo usiseme. Hadi sasa nikawa sisikii raha tena. Naona tabu tu, na alikuwa kajaliwa, maana Wasukuma we ni kiboko. Nilikaa siku 4 kwake, siku zote nilikuwa ni mzuri na mtamu sana. Nilienjoy. Alafu nilienjoy lingi. Nilimpenda sana Alex wangu kusema kweli. Ukiacha hivi na nini kunitetea kila muda, mengine ilikuwa raha sana. Mambo mengine yalikuwa raha, ila tu ikukutiwa kila muda nilikuwa nachoka. Maana kwanza Alex alikuwa ananitoa out kila siku. Pia nilikuwa naletewa chakula ndani, sifui wala kupika wala yaani kulikuwa kuna mtu anakuja kufanya, na kila nilichokuwa nataka alikuwa ananipatia. Mama alikuwa hana namba ya simu yangu wala kwa rafiki zangu, hivyo kulikuwa kuna kimya chake hivi cha aina yake ni mpaka raha. Hapakuwa na figisu figisu wala nini. Nilimpenda sana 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 Alex. Baada ya hizo siku 4 za raha, nilirudi nyumbani nikiwa na furaha sana. Hatimaye sasa na mimi nina boyfriend wangu ambaye ni Alex, binamu yangu. Kwanza sikuona shida, maana ni mwanaume ambaye nilipangiwa kuweza, yani alipangwa haja nioe. Kwa hiyo nilishuka Mbeya mapema nikaenda nyumbani, lakini cha ajabu nilikuta nyumba tupu kabisa. Sikuelewa ina maana kwamba nilikosea nyumba au mbona nyumba yetu tupu? Mamangu ameenda wapi sasa? Unajua nilijiuliza, milango ilikuwa iko wazi lakini kulikuwa hakuna hata kijiko huko. Yaani kama ukumbi, jamani. Mpaka nikajiuliza, he, imekuwaje sasa? Mbona mama hayupo? Nilizubaa pale nikiwa sijui hata nini cha kufanya wala sijui nini kimetokea. Nikawaza okay, ngoja niulize watu. Nikaona hapana, acha nimtafute kwanza Alex nimjuze nione atanishauri nini. Kweli nilimpigia Alex akapokea. Nilimjuza kwamba mimi nimefika salama nyumbani lakini hakuna mtu. Alex akaniambia kuna mtu kivipi? Nikasema yani kama wamehama kabisa, yani sijui nini kimetokea hapa, nimechanganyikiwa Alex. Sasa huko ama wamehamia wapi? Sijui. Hebu ngoja nimpigie auntie ataniambia tu. Nikamwambia sawa. Hapo sasa Alex akakata simu. Na baada ya muda akanirudishia majibu akasema kwamba wamepata shida hapo, hivyo wamehamia aliko jenga anko, hivyo wewe nenda huko sasa hivi. Nikamwambia sawa baby.
Kwa sasa niliondoka pale na kwenda kupanda gari mpaka Mwanjelwa. Pale nikapanda ya Uyole, nikashuka zangu Sai huyo moja kwa moja mpaka kwetu. Nilikuta kweli wapo pale madirishani kumewekwa makaratasi, nikagonga hodi. Mama aliweza kunikaribisha nikaingia. Alivyoniona akaniambia, "He, ndo mama kurudi sio?" Nikamwambia walinishauri nikae siku angalau hata 4 3 sababu ni likizo, kwa nilikuwa namfariji mwenzangu. Kwa hiyo ndo kuweza kutafuta hata simu kuweza kunijulisha. Umenikwaza sana wewe mtoto. Nikamwambia nisamee mama, kusema kweli nimekosea. Mimi sijapenda na isije kajitokeza hiyo tabia. Si unaona umekuja, sisi tumefukuzwa kule kwenye ile nyumba ya kampuni. Yaani babako amekufa, basi sisi hatuna cha thamani kabisa. Babako mkubwa amekuja kufuatilia mirathi kazini, kaondoka na kila kitu. Kwa hiyo kwa babako kitu tulichobakiwa nacho ni hii nyumba. Maana hata ile gari scraper alopata nayo ajali imeuzwa kimya kimya mwanangu. Yaani hata sijui nini nifanye. Nawaza ada yako, nawaza sana. Yaani najuta kwa nini wakati babako kipindi yuko hai nilikuwa sijifunzi hata biashara. Ona sasa naumbuka, sina hata cha kufanya. Hana hata sijui nianzie wapi. Nikamwambia mama pole sana. Mungu atatusaidia tu. Nawaza mengi sana hujui tu. Hebu nenda kaeke begi lako ndani kwanza uje ule chakula hapa kipo jikoni. Kweli nilienda kuweka begi nikaenda kula, kisha nikaosha vyombo huku nikiwa ninawaza maisha yanaendaje na mama hana kazi wala biashara. Nilipomaliza nikaenda chumbani. Chumbani kwangu hapakuwa na mlango zaidi tu ya pazia. Nikitaka kuongea na Alex nikawaza nifanyaje sasa. Niliamua kutoka nje. Nilipofika sebuleni nikamkuta mama alikuwa amekaa. Alivyoniona akasema, "He, we wapi tena?" Nikamwambia nipo mama, nipo tu hapo nje. Hebu naomba kanunulie vocha dukani. Basi nilitikia pale haraka haraka maana nilijua kabisa kwamba nitapata muda wa kuongea na baby. Alinipa 1000 nikatoka kwenda kununua vocha. Nikiwa niko njiani bwana nilimpigia simu Alex. Alex akapokea, nikamwelekeza kila kitu. Alex akaniuliza kwani ada shilingi ngapi? Nikamwambia 1,200,000 kwa mwaka. Ah, so unaweza kulipa kwa awamu? Nikamwambia ndio. Na okay, nitalipia mimi. Nikamwambia sasa utamwambiaje mama? Ah, ni anti yangu, unajua namna ya kuweza kufanya. Nikamwambia sawa, asante. Basi nilinunua vocha nikarudi nyumbani. Nikampa mama miki, nikaenda zangu ndani. Zilipita wiki mbili. Tukawa tumekaribia kabisa kufungua shule. Mamangu alikuwa ni mwingi sana wa mawazo. Nilikuwa najua nawaza kuhusu pesa na sijui Alex amefikia wapi kusema kweli. Nikiwa nawaza mama aliniita, nikaenda. Akaniambia, mwanangu, unajua hali niliyokuwa nayo mamako. Najua utaenda shule bila ada na matumizi mengine utakuwa hauna, lakini nitajitahidi kukutafutia mwanangu. Naomba sana usijisikie vibaya. Wewe ndio lango langu mwanangu. Naomba usome ili uje ulee wadogo zako. Nikasema sawa mama. Tukiwa tunaongea simu yake iliita akapokea. Nikasikia anasema marahaba mwanangu Alex. Basi hapo waliongea mambo yao ya hapa na pale, nikasikia mama anasema mwanangu, niliumia sana lakini ndio hivyo. Yeye ndo alichaguliwa kusimamia mirathi mwanangu. Ah, sikuwa na namna. Sasa wakati hapo naongea nikajua tu anaongea kuhusu ba mkubwa. Mara mama akasema, na hali mbaya. Yaani hata sijui mdogo wako ataendaje shule. Mahitaji tu ya shule na ada. Asante sana mwanangu. Mungu akubariki. Basi mama alipomaliza kuongea hapo akakata simu. Mama akaniambia binamu yako huyu atakulipia ada na pesa matumizi. Mimi hapo sasa ikabidi niigize, nikajifanya kama nashangaa, nikafurahi mno, lakini nilikuwa najua kila kitu. Alex alituma ada ya term moja pia na mahitaji yangu ya umuhimu ya shule. Nilirudi shuleni huku nikiwa ninawasiliana na Alex, hapo niko tayari form 4 sasa. Niliongeza bidii katika kusoma ili niweze kutimiza malengo yangu. Mapenzi yangu na Alex yaliendelea kimya kimya. Alikuwa anaweza kuja Mbeya, nadanganya shule, naenda kulala naye weekend kama kawaida. Hakuna mtu niliwahi kumwambia kuhusu mimi na Alex hata siku moja. Hiyo ilikuwa ni siri yangu msikilizaji. Hali ya nyumbani ilikuwa ni ngumu sana. Kiasi hata cha kushindwa kula hata kwa siku zingine tulikuwa tunapitisha hivi hivi. Nilimdokezea Alex, akamtumia mama mtaji wa biashara. Mama akafungua kigenge nyumbani, akawa anauza vitu vya kula na viungo kama vile nyanya na vitunguu, matunda na vitu vingine vingi tu.
Nilipoweza kufunga likizo ya kumaliza temu ya kwanza, Alex naye alichukua likizo akamwambia mama, akaniambia kwamba anakuja Mbeya likizo. Mama akakubali na kufurahi kweli kweli. Basi Alex alikuja na mimi na yeye tulikuwa tunaibiana ibiana sana, tunafanya yetu likizo yake. Ilipoweza kuisha likizo yake, Alex aliondoka. Shule mimi nilifungua nikaendelea kukamua kama kawaida. Alex aliendelea kunisupport mpaka graduation yangu. Aligharamia kila kitu, nikafanya kasherehe pale. Siku zikaenda, ikabidi wiki mbili sasa nianze mtihani wa mwisho. Nilimtafuta Alex wangu, lakini kwa siku mbili Alex hakuwa anajibu message wala nini. Siku moja nikaona nijifiche kwenye miti nyuma ya mabweni usiku nimpigie nijue ana shida gani. Nilikuwa nimetoka tu prep mida kama ya saa 5 hivi usiku. Nilipiga simu iliita sana kisha kakata, nikapiga tena ikapokelewa na mwanamke. Mnajua nilishtuka nikasema hello, hii namba ya Alex si ndio? Akaniambia ni ya kwake. Nikamwambia wewe ni nani? Mkeo mtarajiwa. Nimepokea tu nikwambia acha kumtumia tumia nani mchumba wangu vimeseji vyako hivyo. Acha kabisa kumsumbua kumpigia, sawa wewe? Wewe ni mtoto mdogo sana, hata ukoko maziwa shingoni hauja kutoka. Unaparamia mbuyu utauweza? Sitaki maongezi mengi, ujumbe wangu ndio huo. Kwa heri. Kwanza nikashtuka, nini? Yaani imekuwaje? Yaani nikaka nimepigwa na shock hivi sikuelewa. Au Alex kaibiwa simu nini? Bwana anapokea mdada afu ananiambia maneno ambayo sielewi. Nikasema hapana, siwezi kuamini. Kwanza Alex hawezi kunifanyia mimi hivi hata kidogo. Hapana. Nikapiga tena ile simu iliita lakini haikupokelewa kabisa. Nikapiga tena ikawa haipatikani. Na hisi ilizimwa kabisa sasa. Nikasema hapana, mpaka nijue. Nikatuma message nikamwambia Alex, mimi nimekukosea nini mpaka unifanyie hivyo? Yaani sikutegemea kabisa kumbe mimi nakutafuta hujibu, kumbe uko busy na mwanamke mwingine. Na mbona hukuniambia sasa? Asante sana kwa kuumiza moyo wangu Alex. Nikaituma ile message lakini haikurudisha majibu ya kwamba imepokelewa. Nilikaa pale pale nje huku nikiuguza moyo wangu. Kiukweli niliumia sana tena sana. Yaani sikuamini nilichokuwa nimekisikia. Sikuwa na wa kumwambia maana mahusiano ya mimi na Alex yalikuwa ni ya siri sana. Nilirudi bwenini nikiwa nina huzuni sana. Nilipanda kitandani nikiwa siamini kile kilichokuwa kimetokea. Kweli wanasemaga mapenzi yanauma, nimeamini sasa. Nilijikunyata kama vile kifaranga aisee. Niliwaza mambo mengi sana lakini sikupata majibu. Nilijigeuza geuza pale kitandani mpaka kuna kucha lakini sikupata hata lepe la usingizi. Nilikuwa niko macho makavu kabisa, usingizi sina. Sikuweza hata kuamka toka kitandani. Nilikuwa nina huzuni, machozi tu ndio yananitoka. Wenzangu wanaamka na kujiandaa kwenda shuleni, mimi sina hata habari. Nimelala tu kitandani. Ninaoishi nao pia chumba kimoja walikuwa wananiamsha lakini mimi wala sikuwa natoka kitandani. Rafiki yangu Bresi tulikuwa tunaishi rooms tofauti na huwa tuna kawaida ya kuweza kupitiana. Hivyo alikuja akakuta nipo kitandani. Akaniambia wewe uende shule. Nikamwambia mimi naumwa. Unaumwa nini? Nikamwambia kichwa. Ndio hadi unalia? Basi kimekuuma sana, hebu ngoja nikampe taarifa matron aje akupe dawa. Nikamwambia sawa. Kweli alitoka na kwenda mbio kwa matron, na baada ya muda akaja naye. Akaniuliza nini shida? Nikamwambia kichwa. Kimeanza muda gani? Nikamwambia jana usiku. Hebu shika dawa hizi, hebu kunywa. Kikiendelea uje dispensary. Nikamwambia sawa. Nikanywa ile dawa na kisha akaondoka zake. Nikabaki na Brace pale ambaye muda wote alikuwa ananionea sana huruma. Kengele ya paredi ikagongwa, ikabidi aende. Mimi nilibaki na mawazo yangu. Nilichukua simu baada ya kuona hakuna mtu bwenini. Nikaangalia hapa kuna message wala nini. Niliendelea kuombeleza pale kitandani, nyie maumivu ya mapenzi yanauma nyie. Nilishinda siku nzima bwenini. Lakini jioni nilishindwa, maana kati ya kila kitu napenda sana kusoma. Hivyo nikabeba madaftari na kwenda kusoma. Sikuhitaji mtu aje, na mimi nilitaka nibaki tu peke yangu. Nilikuwa natafakari sana kuhusu haya mahusiano yangu mimi na Alex. Nilienda darasani nikawa nasoma lakini hayasomeki. Nilichukua simu maana nilikuwa nimeibeba. Nikaanza kurudia zile message za Alex alizokuwa anazituma kwangu, alizokuwa ananiandikia kwa mapenzi na mahaba mazito. Sasa nini kimebadilika hadi ifikie hii hatua? Niliwaza sana mpaka nikajikuta nalia. Nikiwa nalia sikuwa nawaza wala kuzingatia kitu kingine zaidi tu ya huzuni yangu.
Mpaka nilipokuja kushtukia na nyang'anywa ile simu. Nilishtuka nikamwangalia ile nyang'anya simu, alikuwa ni Teacher Bryson. Huyu ni mwalimu wa Fridi. Alikuwa anatufundisha math. Nilishtuka kwanza, niliogopa nikasimama. Pale pale nikajikuta najifuta machozi. Alishika ile simu bila kusema chochote, alisoma kila kitu. Mimi muda huo nilikuwa natetemeka, tunaogopa. Alisoma akaniangalia akasema, Candice, si ndio eh? Nikamwambia ndio. Hebu kaa chini. Kweli nikakaa, akaniangalia. Na kuonaga kama msichana mmoja mzuri sana na uko very serious na masomo. Na sikuwahi kujua kama umeshajiingiza kwenye mapenzi tayari. Naomba nisamee mwalimu. Mapenzi na masomo ni sawa na maji na mafuta. Masomo ni maji na mapenzi ni mafuta. Candice, huwezi kupata maji upikie chai kama mafuta yamejaa juu. Una muda mfupi sana kukaa kuwaza mjinga aliyekuumiza badala ya kuwaza maisha yako, future ambayo unatakiwa kuitengeneza. Mwalimu aliniambia ukweli, basi mimi hapo nilikuwa nalia. Akanisogelea akaniambia acha kulia. Una maisha na safari ndefu kuweza kuifikia. Sawa? Unataka kuifikia ndoa, bado una safari ndefu. Candice, jiangalie kwanza wewe na career yako. Nikamwambia sawa, lakini naumia. Najua unaumia. Na sijui ni kwa nini huyo mjinga kakufanyia hivyo. Msichana mzuri na mtulivu kama wewe. Wewe ni matamanio ya kila mwanaume rijali ujue. Asikuumize kichwa wewe fala. Sawa? Nikamwambia sawa. Teacher Brai alinipatia mifano mingi sana na story nyingi sana na athari za mapenzi. Aliniambia nisije kuruhusu nikaweka maisha yangu mikononi mwa mwanaume kwa sababu wanaume ni vigeugeu. Mimi natakiwa niwe mguu ndani mguu nje kwenye mapenzi. Nilimuelewa, nikaanza hadi kutabasamu. Akaniambia wewe ni msichana mzuri sana, hupaswi kuweza kuhangaishwa na mwanaume kabisa. Nikamwambia asante. Chukua namba yangu ya simu ukitaka kuongea au kama una shida yoyote wewe nitumie message, sawa? Nikamwambia sawa. Kweli akaniandikia namba yake kwenye simu yangu na kisha akajibip akaisave na ya kwangu. Akasema najua hujalala. Hebu shika hii pesa nenda kanunue chips na unywe. Sawa? Ununue na soda. Nikamwambia sawa, asante. Naya, hebu nenda kale. Ndio uje usome na usisahau kuficha hiyo simu. Sawa? Nikamwambia sawa. Nilikusanya madaftari nikaenda kantini. Nikaagiza zangu soda na chips nikakaa na kuanza kula. Nikakumbuka nina shoga yangu ambaye naye ananitoaga. Nikamtuma mwanafunzi wa kidato cha kwanza akaenda kumuita Bless. Bless hakuchelewa, nikamnunulia naye chips na soda. Maana teacher Bryson alinipatia shilingi 10,000. Bless akaniambia, leo twala chips soda eh? Nikamwambia ndio. Asante dia. Niambia unajisikiaje? Nikamwambia mimi niko poa kiasi sasa hivi. Bwana we, mimi nimekutafuta sana. Nikamwambia bwana mimi niko darasani. Basi tulikuwa tunakula huku tunaongea. Aliingia teacher Bryson na wenzie. Teacher Bry aliagiza msosi na kuanza kula. Basi mimi nikawa namkata jicho la pembeni. Naona yeye alikuwa ananiangalia pia. Basi tukawa tunagongana gongana macho hivi, basi aibu. Tukamaliza pale kula tukaondoka. Nilienda bwenini kujiandaa na prepo. Nikashika simu, nikakuta message imeandikwa, ukiona unamwaza sana jamaa, hebu nifikirie na mimi. Nikatabasamu, nikamtumia message, nikamwambia sawa. Nilianza kuchat na teacher Bry na walibakiza kama wiki kumaliza field, na mimi ndo nikawa nimebakiwa na wiki moja kufanya mitihani. Teacher Bry alikuwa ananihimiza sana kusoma na alikuwa ni mtu wa kunipa moyo mno. Waliondoka wakarudi zao vioni, lakini bado nilikuwa nawasiliana naye tena sana tu. Siku moja kabla ya mtihani, ilikuwa ni majira usiku, nilikuwa nimejilaza kitandani, nikaamua tu kushika simu. Nikakutana na message kutoka kwa Alex. Kwanza nikashtuka. Huyu tena message ikatuma kwangu. Nikaisoma, alikuwa ameandika na kutakia mtihani mwema. Mungu akukumbushe yote uliyosoma na akupe maarifa na kungamua yale yanayokuja kwa lugha ngumu. Nikamsonya, nikamtumia message Brai. Nikamsimulia yote. Brai akaniambia ajielewe huyo mwanaume. Mimi sikumjibu. Nilianza mitihani mpaka nikamaliza salama, tukajaza fomu za kukabidhi mali za shule na hatimaye nikarudi nyumbani. Mamangu alifurahi sana mimi kumaliza shule. Mama akaniambia, mwanangu, bora umemaliza shule, ubaki na wadogo zako, maana mimi naenda kukusanya huko mipunga.
Shamba huko na nimeambiwa ni biashara nzuri tu. Kwa nitaenda na rafiki yangu yule mama Safi yule wa Soweto. Sasa wewe hapa hebu angalia wadogo zako. Maana ni mkubwa sasa. Na maana unaweza kupika vizuri na kujali nyumba. Nikamwambia sawa mama. Haya, nitaondoka kesho kutwa. Nikamwambia sawa. Mama aliniachia pesa na vyakula kiasi ndani kwa vile nilikuwa nimemaliza shule. Nikamwonyesha ile simu, nikamwambia rafiki yangu amenipa ukumbusho. Amenipa ukumbusho mama. Akaamini basi akachukua na namba na kisha kaondoka. Nilibaki na wadogo zangu, kazi yangu ni kuweza kuwapikia na kuhakikisha wanaenda shule, kufua na kuangalia nyumba, kitu ambacho kilinifanya niwe busy sana. Siku moja nilikuwa na chat na Brai. Akasema anakuja weekend, anaomba tuonane, ana maongezi na mimi. Nikamwambia sawa, utanikuta. Weekend akapiga simu akasema ameshafika, amekuja na magari ya Zambia zile IT, na akaniambia uje basi mahali. Nikamwambia siwezi kuja muda huu, na kazi kweli nyumbani. Akaniambia basi naomba basi nije tuongee hapo hapo kama utojali, maana nimekuja kwa ajili yako huku Candice. Nikamwambia sawa, karibu. Akaniambia sawa. Basi kweli nikamuelekeza, akasema atafika. Niliwaita wadogo zangu nikawasimamia wakaoga, maana walikuwa wameshakunywa chai. Nikamwambia sasa mkacheze hadi nitakapowaita, maana mimi nafua, sitaki usumbufu. Basi kweli wadogo zangu wakaondoka. Brian alikuja akakuta mimi nafua, alivyoniona akasema wow. Nikanyanyuka nikaenda kumkumbatia, akaniambia nilikumisi sana wewe mtoto. Nikacheka, nikamwambia basi ngoja. Karibu. Akasema ngoja nikusaidie kufua, tufue haraka haraka kisha tutulie mahali tuongee. Nikamwambia sawa. Uweze amini Brian alinisaidia kufua, tukafua tukamaliza, nikafanya kazi zingine huku napiga na story. Nikaenda kuoga na kisha nikavaa sasa tayari kwa kuweza kutoka. Akaniambia wadogo zako wanunulie chips basi wawekee ili wasipate shida ya njaa. Nikasema sawa, ngoja basi nipitie pale kwa mpiga chips niagize, nitampigia simu Bless awaambie kwamba wakachukue chips. Akasema poa. Basi akanipa 10,000, tulifunga mlango. Ile nageuka sasa kutoka kwanza kuondoka. He, tukakutana uso kwa uso na Alex. Unajua mimi muda huo nilikuwa na hasira sana na Alex. Nilimwangalia Alex afu sikusema kitu chochote kile. Nikamwambia Brai, twenzetu. Brai alianza kunifuata lakini Alex akamzuia. Akamuuliza wewe ni nani? Brai akaniambia mimi naitwa Brai. Nakuuliza wewe nani kwenye hii nyumba? Nikasema yeye Alex, kwani wewe kwako hapa hadi uanze kubosi watu namna hiyo? Huyu ni mgeni wangu na hawajibiki kwa mtu mwingine yeyote. Sasa muda huo Brai alikuwa anashangaa, unajua hakuelewa. Brai akaniambia Candy, nini kinaendelea hapa? Hujui jamani nani? Nikasema huyu ni binamu yangu. Anaishi Iringa. Alex akasema mueleze vizuri mimi ni nani tafadhali. Nikamwambia kuna maelezo mengine zaidi ya hayo? Naona una kiburi eh? Kimekuja siku hizi eh? Sasa sikia bro, mimi ni mchumba huyu binti, familia imeshaweka sawa kila kitu, kiufupi ni mke wangu. Nikasema mke? Mke yupi? Mke nitakuwa mimi? Mke sasa alikuwa anajibu message mimi kwenye simu siku ile au? Hebu naomba uniache Alex tafadhali. Funguo kwa anti yako hii hapa. Bryson, naomba tuendelee na safari yetu. Sasa Brian naye alibaki amezubaa pale. Mimi nikamshika mkono nikaanza kumvuta. Alex akasema bro, ushaambiwa na unijui, sikujui. Kumbuka heshima kitu cha bure. Usinitafute kabisa. Brian alisimama, mimi nimekazana na mvuta tu. Tukatembea mpaka mbele kidogo. Brian akaniambia Candy, naomba hebu niache kwanza. Hivi alichosema yule jamani kweli au? Wewe ni mchumba wake? Nikamwambia Brian, ni story ndefu. Tukifika tunapokwenda nitakusimulia kila kitu. Ah, no Candy. Nimemsikiza yule jamani wazi kwamba kuna mambo yenu hamjaimaliza. Mimi nilikuja kwa sababu yako, lakini sitokuwa na amani kuwa na wewe wakati kuna mambo yako hujaweka sawa. Hivyo nakuomba sana, hebu malizana yule jamaa yako kwanza. Mimi nitasubiri tu, wala tusijali. Sitaki matatizo. Brian naye hanielewi. Kiukweli nilikosa raha kusikia vile. Nikajezea hivi huyu. Kwa nini amekuja kuharibu furaha yangu? Muda huo Brian alikuwa yuko very serious. Akanipa pesa ya chips za wadogo zangu, kisha akaniambia hebu malizana naye bwana. Ukishamaliza utanipigia, nitakwambia wapi nipo. Nikamwambia sawa. Nilirudi huku nikiwa nina hasira, uso nimeukunja kama vile nataka kuuweka kwenye begi. Nikafika nikafungua mlango nikaingia ndani, huku yeye Alex sasa akiwa amefura kwa hasira pale mlangoni. Aliingia pia, akanikuta na mimi pia nimekaa tena kwenye kochi, tukochi tu Mama Candy, tu mbao na mito, tumechoka kweli kweli. Akaniambia Candy, unanidharau mimi kiasi hiko? Hadi nafikia tu unakuja na mwanaume nyumbani hapa. Nikamwambia kwani vipi?
Kwani mimi na wewe tuna mahusiano? Kwa nini siishi maisha yangu kisa umekuja? Hivi kwani unajua nimeishije siku zote hizo ambazo uliamua kumpa mwanamke wako simu yangu apokee? Na kama haitoshi na matusi juu akanitukana. Na kama haitoshi ukawa kimya. Leo nakuja na kibesi chako hapa baba we, niache sawa? Nisikilize, kuna namna ya kuongea. Kuna namna ya kuongea na mwanaume. So hivyo unavyopayuka payuka tu wewe. Kwa sababu ilitokea vile ndio nataka tushindane au? Nikamwambia mimi sipo kwenye mashindano. Sipo kwenye mashindano na mtu na wala hata sina huo muda mchafu. Kwani umeona nilikutafuta toka siku ile? Ninachotaka tu ni kukuambia kwamba mimi nina mahusiano yangu na ninayapenda kama ulivyokuwa una mahusiano yako huko. Unasemaje wewe? Nikasema umesikia sana tu. Nakupa muda uachane na wewe mwanaume wako. Tena achana naye kabisa. Maana kitakachotokea ni cha kuchukiza. Nikamwambia pole na wala hata sikuogopi. Haya, niliambiwa tumalizane. Nadhani nishamalizana na wewe. Hapo sasa nikanyanyuka na kutaka kuondoka zangu. Alex alinishika mkono kwa nguvu na akaniambia, unaenda wapi? Hutoki na uendi popote. Alex alinikokota akafunga mlango na kisha akanipeleka chumbani. Chumba changu kilikuwa hakina hata mlango. Alinilaza kitandani na kuanza kunitoa nguo kwa nguvu. Nikamwambia Alex, kwa nini unanifanyia hivyo? Ina maana kwamba unataka kunibaka, si ndio? Kelele. Nikamwambia niache, nakwambia niache, sitaki kuwa na wewe. Utataka tu. Mimi ni mume wako, utake usitake. Utafanya na kwa kiburi hicho ulicho nacho. Na kuona kabisa unataka kunipanda kichwani sasa. Na kuanzia sasa utafanya kile ambacho mimi nataka ufanye, mshenzi wewe. Unaniletea malaya yako mimi hapa. Kiukweli mimi sikujali maneno yake. Nilizidi kugombana naye, lakini alinizaba kibao kikali mno. Akamaliza kunichania na chupi yangu, alinibana akatoa dudu lake na kuanza kuniingiza kwa nguvu. Mwanzo nilipata maumivu kwa sababu sikuwa na utayari huo, lakini alivyozidi kunikoleza huku ananinyonya nyonya chuchu na kunichezea chezea kinanini changu, niliacha kuhangaika, niliacha kubisha, yani ilibidi tu nitulie. Nikawa nasikilizia tu utamu. Inaonyesha kabisa alikuwa amenimisi mno, maana alichukua muda sana kunipa penzi mpaka alipoweza kumaliza. Alilala pembeni yangu, mimi nikamgeuza mgongo, nilijifanya kama bado vile nimekasirika wakati nilikuwa nimeenjoy. Alex akaniambia, mke wangu, naomba unisamehe kwa kile nilichokuwa nimekifanya. Tafadhali naomba unisamehe. Nilikuwa sijui maana ya kukushawishi. Unisamehe. Najua nilikosea sana, lakini sikutaka haya mambo tuongee katika simu, maana najua ni jinsi gani umeumia. Candy, yule mwanamke nilikuwa na mahusiano naye, lakini ilikuwa ni zamani. Nilikuwa na mahusiano naye wakati ambapo mimi nilikuwa nasoma chuo. Na yule mwanamke mimi alinisaliti. Kwa hivyo mimi nikaachana naye. Sasa akawa anaendelea kunifatafata mpaka zile siku alifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa kuweza kunifuata. Mimi nilikuwa ni mkali sana na sikutaka ingie ndani, lakini binti alianza kulia na mwisho akaomba simu akidai kwamba simu yake ilikuwa imeisha chaji ili aweze kuwasiliana na ndugu yake arudi zake Dar es Salaam. Mimi nilimpa ile simu. Yule demu aliondoka na simu mbio na hata begi lake pia la nguo aliacha. Na sikujua ni kwa nini alifanya hivyo. Nilimtafuta siku tatu sikumpata na simu yangu haikuwa hewani tena. Ile namba mimi sikuisajili kwa jina langu. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuirenew, kwa nikatafuta mpya. Baby, unajua mimi nakupenda kiasi gani? Kama unaweza basi muulize auntie mara ngapi kwamba mimi nimepiga simu kukuulizia maendeleo yako mke wangu. Nakupenda. Kwa nini unanifanyia yote hayo? Unajua nilimwangalia, alikuwa anaongea kama vile anamaanisha, na mpaka akawa anaapa ya kwamba anahitaji msamaha wangu. Huyu mwanaume, nikasema mbona sasa ulinitakia heri ya mitihani mwema tena kwa namba ile ile? Sio mimi baby. Unajua uliniumiza sana Alex. Sana. Sidhani kama itakuwa ni rahisi mimi kukuamini tena hivyo. Naomba uniamini baby. Naomba ujue kwamba nina safari ya Sumbawanga leo leo. Lakini sikutaka kabisa kupita bila kukupitia. Naomba ujipange, nikitoka Sumbawanga twende wote Iringa.
Ndio utaenda sasa kuhakikisha kwamba hiki ninachokisema ni ukweli. Sawa. Basi akaomba tena pale mzigo, safari hii tukapeana kwa raha zetu. Maana mimi nilikuwa nimeshawaka tamaa ujue. Tulimalizana, akanibusu na kunipiga pesa kama 50,000. Mimi niliona ni nyingi sana, na kisha huyo akaondoka zake. Nilifurahia. Nikawatafuta wadogo zangu, nikawanunulia chips pamoja na soda, mimi nikaoga. Safari ya kwa Brai sasa ilianza. Kabla sijaenda nilimpitia kwanza Brace kwao, nikamwomba niangalizie wadogo zangu. Akaniambia kwani wewe unaenda wapi? Nikamwambia bwana mimi nitakupa story nikirudi, ila kwa sasa naomba niwahi. Blaise akaniambia poa. Kwa pale sasa nikaondoka zangu mdogo mdogo. Nikampigia simu Brai, akanielekeza alipo. Kwa hiyo kweli nilichukua bodaboda nikaenda. Alikuwa kwa mama yake mdogo. Mamake huyu mdogo alikuwa amejenga mitaa ya panaitwa Pipeline. Kwa nilifika akanikaribisha. Mamake mdogo hakuwepo. Hivyo tulikuwa mimi yeye tu. Hapo nyumbani ilionyesha mamake mdogo yuko njema sana kiuchumi kusema ukweli. Nakumbuka tulipiga sana story. Aliweza kunikaribisha juisi, mara akaniambia naomba tukakae ndani, maana mama mdogo atakuja so muda, na mimi nataka niongee na wewe kwa kina, maongezi ya kuhusu mimi na wewe. Nikasema ndani wapi? Mbona tupo ndani? Sasa nilivyomwambia hivyo akaniambia wewe njoo huku bana. Alibeba juisi na kunishika mkono na kuanza kutembea sasa. Unajua nikashtukia tunaingia chumbani. Nikajikaza nikaingia. Karibu kae huku, hakuna kiti. Nikamwambia nimeona. Kendi, unajua tokea siku ya kwanza na kuona nilikupenda sana. Ila tatizo ulikuwa unasoma, kwa nikajikaza, niliogopa miaka 30 jela. Lakini sasa Kendi umemaliza na na uhakika umekuwa sasa. Naomba unipokee uwe mpenzi wangu. Mimi sina mwanamke kabisa, na ukinikubalia mimi nitakupa kila raha aina ya dunia. Nakupenda sana. Sana. Nilimtazama Brai akaendelea kuniambia, naomba kwanza kabla hujaniambia chochote unijuze nini umeongea na yule jamaa yako. Bwana tumeachana. Msikilizaji, niliropoka tu hilo, yani hilo lilinitoka. Akaniambia okay basi naomba sasa mimi na wewe tuwe pamoja. Nikamwambia Brai, mimi naogopa kuumia Brai. Nyie wanaume ni waongo sana. Kwa sababu ulishadanganywa. Kwa una kila sababu ya kuona kwamba sisi wanaume wote ni waongo. Lakini haiko hivyo. Sisi sote sio waongo. Mimi nitajitahidi kuwa mkweli kwako. Angalia, nimetoka chuo kukufuata wewe Candice. Unanitesa sana moyo wangu. Msikilizaji, mimi kusikia hivyo basi mimi hapo nilijingatangata. Akanisogelea, akanisogeza vizuri mwilini mwake na tukawa sasa tumegusana na nyuso zetu zilikuwa zinatazamana. Alinibusu na kisha akanilaza kitandani. Ui, nyie, itakuwaje sasa nimetoka kudu na Alex? Unajua kwanza nilijikaza. Nikamwambia Brai, tafadhali naomba isiwe leo. Kwa nini isiwe leo? Candy, mimi nimekuja kwa sababu yako. Hivi unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda? Eti nakuuliza, unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda? Nakupenda na nimejikaza hizi siku zote kwa ajili yako. Mimi hapa sina muda Mbeya. Natakiwa kesho jioni niweze kurudi Dar es Salaam na magari ya usiku. Sasa tusipofanya leo unadhani itakuwaje? Au mimi hunipendi Candy? Hapana, haiko hivyo, ni kwamba tusijisikie vizuri dia. Mimi nafanya taratibu na wala sitokuumiza mpenzi wangu. Nikamwambia sawa. Kwa tulifanya mapenzi pale na Brai. Alinipiga bao mbili lakini zilikuwa ni za chap chap sana. Tulipomaliza akaniambia naomba nikusindikize maana mama mdogo atakuja muda sio mrefu, sitaki awe na maswali mengi sana, nitashindwa kuweza kumjibu. Okay, sawa.
Kwa nilivaa pale kisha tukaondoka. Huku akiwa amepunguza sana story. Yaani tunatembea kimya kimya. Au mimi nimsemeshe ndo anijibu. Yeye sasa kufika mbali akasema bwana tutawasiliana. Nikamwambia sawa. Nilijiuliza mbona hajafurahia, kuna nini? Au kagundua nini kwangu? Nilijiwazia kisha nikarudi zangu moja kwa moja nyumbani. Nikaoga basi nikatulia nikaanza kutafakari. Nilikaa mpaka mida ya saa 1 hivi tokea saa 11. Brian hakunitafuta. Aliyekuwa ananitafuta ni Alex tu. He? Kwamba kasusa au alitaka kunionja tu. Nilishindwa kuelewa, nikaona okay, acha niwashe zangu tu moto nipike wali leo maana pesa nilikuwa nayo. Basi nikakoleza jiko kamkaa pale, kisha nikaenda zangu kununua mchele kilo 1 na nyanya pamoja na samaki kukaanga, kisha nikarudi zangu nyumbani sasa nipike. Nilipofika nyumbani nakuta Bless na wadogo zangu pale wamekaa nje. Nikacheka. Bless akasema unacheka nini? Nikabeba, nilisahau kabisa kuwafuata hao. Bless akasema nilivyokuwa naombea. Unajua walitaka warudi wenyewe. Nimewazuia sasa. Nikasema sawa, nawapeleka. Maana mama alikuwepo pale. Aya, shoga niambie ulienda wapi? Nikasema hapa nimwambie Bless. Wakati wanaume kashanitia afu kanichunia. Nikasema hapana, siwezi kumwambia. Nikamwambia bwana, kuna rafiki yangu nilikuwa nimesoma naye shule ya msingi. Aliniomba nimsindikize kwa mpenzi wake, ndio nikawa nimemsindikiza. Kweli? Nikamwambia ndio. Wakati wa kurudi mi sikupita kule kwenu. Bless akaniambia poa. Ila mwenzako bwana, mimi naishi nataka nikushirikishe. Nikamwambia Bless, kitu gani? Pika kwanza, leo nitaongea sana na wewe, maana mama anaenda ukumbini, harusini huko. Hivyo uhuru wa manyani leo tutaongea. Nikamwambia poa basi. Nisaidie kukatakata nyanya basi na kitunguu, mimi nipike wale. Akaniambia poa. Basi tulipika pale tukamaliza. Bless akaniambia twende chumbani kwako. Nikamwambia sawa. Tukaenda, nikamwambia niambie Bless. Shoga yangu, mwenzako nimepata mpenzi. Nikamwambia wewe lini? Kwanza nilivyokuwa kidato cha 4 kipindi kile. Kwa hiyo ndio uliamua kufanya siri, si ndio? Hai, nani huyo bwana shemeji? Wewe bwana, kipindi kile ulikuwa na msongo wa mawazo sana darasani. Ningeweza mimi kweli kuweza kukushirikisha ile? Haya, niambie nani huyo shemela wangu? Hivi unakumbuka wale walimu wa field walikuja kipindi kile mwishoni mwa mwishoni hivi? Nikasema nawakumbuka, wamefanya nini? Unamkumbuka yule teacher handsome kuliko wote? Alikuwa anafundisha mathematics. Mimi hapo kwanza kiroho kilidunda, nikasema yeye namkumbuka. Anaitwa nani kama unamkumbuka kweli? Nikamwambia si Teacher Brai. Kama sikosei, si ndio? Hapo msikilizaji nilifanya kama sijui. Bless akaniambia sasa yule shoga ndo shemeji yako. Amenitongoza kipindi kile nasoma. Uwe, nyie kwanza nilishtuka. Nikamwambia una uhakika? Sasa nikudanganya nini? Nimetembea naye sana tu. Na ndo bwanangu wa kwanza, na jana nililala huko huko, maana kaja tokea juzi usiku ya jana ndo nikalala kwake. Leo asubuhi kanisindikiza hadi nyumbani. Msikilizaji, nilichoka. I say, wanaume mbona wako hivi? Nikamwambia Bless, hivi wewe uko serious? Akasema shemu wako yule. Tena huyo hapa anapiga simu. Muda mimi nilikuwa natetemeka. Nikamwambia Bless, pokea hiyo simu. Basi pale Bless akapokea, akaweka loudspeaker. Akaanza kuongea naye. Anasema, ambaye niambie mume wangu mzuri mzuri. Basi nikawa namsikia Brian anasema nimekumiss sana my love, uko home au uko wapi? Hapana, niko kwa rafiki yangu baby. Rafiki yako gani? Candice, unamkumbuka? Hapo Brian akakaa kimya kidogo. Baby, mbona ujibu, unamkumbuka? Hapana, ndo nani? Kudada deki wa laini, nilijisikia hasira kweli kweli. Hanikumbuki mimi. Bless basi pale akawa anamwambia rafiki yangu sana tu, tunakaa jirani bwana. Brian, okay sawa, muda umeenda mke wangu, naomba basi urudi nyumbani, mimi nataka kuja nikuone. Si ulisema kwamba mama yupo? Na basi sawa, nenda basi sasa hivi. Basi poa. Nyie, mnajua sikuamini macho yangu kabisa wala masikio yangu, sikuamini kwa kile ambacho nilichokuwa nakisikia. Kwamba kweli mimi ndo nafanywa hivi. Sasa mbona Brian alinidanganya na yeye? Hivyo wanaume wakoje? Kiukweli niliumia sana, yani sikuwa naamini ujue.
Bless alishuka pale kitandani akavaa ndala zake akasema, besti, acha mimi nikaonane na mume wangu. Story zaidi kesho. Sawa mpenzi? Nikamwambia poa. Wala hata usinisindikize maana natoka pa speed 180 ni mwai mpenzi wangu. Nikamwambia poa. Muda huo mimi hapo akili haikunipa kabisa. Alivyotoka tu Bless na mimi nikatoka nikaanza sasa kumfuata nyuma nyuma. Kweli alikuwa yuko speed na mimi nilijitahidi kuwa speed. Bless alifika kwao akasimama nje, mimi nikajibanza kwenye nyumba moja hivi upenuni. Ila nilikuwa naona vizuri kwa kina Bless. Alikuwa anaongea na simu, lakini baada ya muda nikaona Brai yule pale. Mwanga wa taa ulikuwa umemulika na nguo alizokuwa amevaa. Aise. Nguo ambazo alikuwa amevaa akiwa na mimi wala hata hajabadilisha. Nikamuona alikuwa amezivaa. Kiukweli nilijisikia hasira, niliumia. Kumbe yule lengo lake lilikuwa ni kunitia tu, alafu basi. Niliumia sana. Niliwaza niondoke. Niliwaza niondoke. Au naye anione kwamba mimi nimemuona. Nilibishana sana na nafsi yangu. Nikaona acha niende anione fresh tu. Yaani tuonane kama mbwai mbwai. Sasa hata kama akiniona atafanyaje? Nilienda mpaka pale. Bless akashtuka kuweza kuniona, lakini Brai hakushtuka wala nini. Bless akaniambia, hey, wewe umeamua kunifuata best? Nikamwambia hapana. Nahisi umebeba simu yangu, sijui ulivyokuwa na haraka. Bless akasema hapana, sijabeba, mbona mimi ninayo kwangu hii hapa. Nikamwambia oh, basi sijaona vizuri. Bless akaniambia dia, lakini bora hata umekuja. Nikutambulishe, huyu hapa shemeji yako mume wangu anaitwa Brai. Anasoma chuo kikuu Dar es Salaam mwaka wa pili. Si umemkumbuka alikuja shule? Nikasema yeye anamkumbuka sana tu. Brai alikuwa ananiangalia tu na hakutaka hata kunichekea. Na hisi alijua kabisa nitamwaga ugali. Nikamwambia karibu sana shemeji, lakini naombeni niwaache mimi niende maana nimeacha watoto peke yao. Brai akaniambia sawa, wasalimie. Hapo msikilizaji, mimi niliumia. Niliumia sana maana alikuwa mkavu sana kama vile hakuna kilichokuwa kimetokea. Bless akanikumbatia akaniambia kesho best yangu. Nikamwambia poa. Nikaondoka zangu nikiwa na bubujiko na machozi. Kiukweli nilijisikia kama somo mwanadamu vile. Nilijikaza nikatuma message nikamwambia Brai, hivi ni wewe kweli ndio unanifanyia haya? Message ilienda lakini haikujibiwa. Nikajua tu yuko busy, anakula mzigo. Nilifika nyumbani nikaandalia wadogo zangu msosi tena, mimi nikaingia chumbani nikawa nawaza na kuwazua. Brai naye kumbe anatembea na rafiki yangu. Yaani unajua nilijihisi kama kupigwa na kitu kizito kichwani. Mara message ikaingia. Nikaishika niisome, ilikuwa imetoka kwa Brai. Aliandika yes, ni mimi kabisa wala hujaona vibaya. Bless ni mwanamke ambaye nampenda sana kama wewe unavyompenda Alex. Hadi ukaamua kulala naye kisha ukaja kwangu. Nimesikitika sana na tabia yako na nimekuona kabisa wewe ni demu usiyekuwa na msimamo hata kidogo. Na una chembechembe za malaya na ndio maana unaweza kulala na wanaume wawili ndani ya siku moja. Kulala na wewe sikuridhika kabisa hata kidogo na najutia sana maana ilinilazimu niwe na muwaza Bless ndio niweze kukojoa. Huna utamu wowote wewe, malaya tu. Nisamee kwa kukwambia maana mimi huwa siwezi kukaa na kitu rohoni. Naomba usinitafute tena na unajua kabisa kwamba mimi ni mpenzi wa rafiki yako na sitotaka ajue kilichoweza kutokea kati yetu, na ukithubutu kutaka kumwambia tu nitakuruka, alafu utaona mimi na wewe nani ana sauti kwa Bless. Yaani mimi namkaza na wewe hapo. Tuliza uchi wako Candice. Umeutanua sana, haunogi wala nini. Na usipoangalia kila mwanaume atataka tu kupita na wewe na kukuacha kwa heri. Message yake ilikuwa kama mkuki moyoni mwangu. Ilinichoma sana mimi maana nilitukanwa. Hakuna kitu kinauma kama mwanamke utukaniwe maumbile yako. Tena ule usichana ambao wewe unauringia ise. Hivi kweli mimi sio mtamu? Mbona kama Alex ananilaga na anasema ana enjoy. Kweli Brai alinifuta machozi kipindi kile ndo huyu anayenichamba hivi. Sikuweza kutulia, nilijikuta nalia sana, nalia mno. Siwezi hata kulala wala kukaa. Wadogo zangu walisikia wakaja mbio mbio chumbani kwangu kuniangalia, lakini mimi sikuweza hata kuongea nao. Mara nikasikia hodi. Hodi we Candice, mpo poa nyie? Ilikuwa ni sauti ya dada Jennifer jirani yetu, alikuwa akinipenda sana. Sasa alisafiri na hisi ndo akawa sasa amekuja. Nilishindwa kabisa kuitika. Aliyah akasema dajeni, dada analia sana na hata hatujui ana shida gani. Dajeni kweli alikuja mpaka chumbani kwangu akakuta mimi sijiwezi. Akaniambia kuna nini mdogo wangu Candy? Mbona unanitisha, kuna nini? Hapo alikuwa ananikumbatia mimi nalia sana. Akasema nyie hebu nendeni mkalale, hebu niacheni mimi dada yenu hapa. Kwa hilo walitoka mbio wadogo zangu. Mimi nikabaki pale na Dajeni, lakini nilikuwa nalia tu. Simu yangu iliita, Dajeni akaangalia, akasema Alex anakupigia. Nikamwambia hapana, sitaki hata kuongea na simu. Ah, kuna shida gani? Hebu niambie mdogo wangu, naweza kukusaidia? Nikamwambia Dajeni, naumia sana. Nimetukanwa sana mimi. Hebu nani kakutukana mdogo wangu? Hebu niambie, unalia, hebu inatosha sasa, hebu nyamaza. Nikamwambia dada ona. Hapo nikachukua ile message nikamuonesha aisome baada ya simu kuweza kukata. Mimi nilishachoka kuficha siri zangu sasa. Nilihitaji faraja sasa, na nilijua kabisa siwezi kupata, yani siwezi kuipata faraja kwa Bless. Dada Jennifer akaisoma. Akaniambia twende nyumbani kwangu. Nikasema sawa. Nilijua kabisa hataki kuongea kwa sababu ya wadogo zangu atasikia. Nilitoka tukafika kwake, akamwambia msichana wake wa kazi aende akalale na wanae nyumbani kwetu. Basi walitoka na kwenda. Dajeni alipanga karibu na nyumbani. Alikuwa na mtoto mmoja na anafanya kazi kwenye kampuni ya bima. Ni mrembo sana Dajeni, ukimwangalia. Hanaga pozi. Akaniambia hivi ikoje, hebu niambie. Dajeni aliponiuliza hivyo nikamsimulia. Kuanzia Alex mpaka huyu Brai. Akaniambia mdogo wangu, hebu sikia nikwambie. Huyu Brai ni mjinga tu. Alafu ni mshamba. Kasema hayo anajilinda tu. Sawa. Usije kuropoka kwa mwanamke wake. Kwanza ni mzuri sana na wala hata sikutishe, labda yeye ndo ana maumbile madogo huyo. Labda huyo ndo anakibamia na ndo maana ameshindwa kuweza kuenjoy. Kuachana naye, ila nakushauri kitu kimoja mdogo wangu. Naomba unisikilize na unielewe, sawa? Nikamwambia sawa. Katika maisha yako usije kumwamini mwanaume kamwe. Yaani usimwamini mwanaume. Huwa ni waongo sana na ni washenzi sana dia wangu. Hapo hujakutana na washenzi bado. Ni hao dagaa tu umekutana nao. Wewe siku zote weka maslahi yako mbele, jifikirie kwanza wewe. Sawa? Weka vipaumbele vyako kama familia na maisha yako mbele. Mwanaume awe ziada tu, sababu miili hii ina matamanio. Nadhani umenielewa. Akasema ndio. Ndio, wewe kwanza wewe ni mzuri sana tena sana. Na wala usiumbishwe na vinuka mikojo hao. Maana ukitaka mwanaume yeyote unampata, ila tu weka maslahi yako mbele. Usiendekeze mapenzi. Ona kwenu. Mama yako anahangaika sana kutafuta pesa za kula. Lakini nyumba bado, makaratasi sebule bado mnafagia zege. Ona vaa yenu. Dia, una mengi ya kufanya kuliko kulia kwa sababu ya mapenzi. Hebu nione mimi. Nilishaumizwa sana kiasi nikapambana nikamaliza shule. Kisha chuo, sasa hivi nina kazi yangu. Nilijisikia kuzaa nikaamua kuzaa na mtu na sasa ninaishi maisha yangu. Mwanaume hanitishi. Anaishi kwa sheria zangu. Umenielewa? Nikamwambia ndio dada. Basi nikalala pale kwake mpaka asubuhi. Alinipa michapo mingi sana na mafunzo mengi sana. Alinifundisha na zoezi la kegeli, kubana kei mara kwa mara. Nilimshukuru sana. Niliamua sasa kuendelea na maisha yangu bila mwanaume sasa. Japo nilikuwa nawasiliana sana na Alex, na aliporudi alipita akakuta mama hajarudi, tukafanya mapenzi pale na kisha akaenda zake Iringa. Akaniambia mama akirudi tu basi niende Iringa. Nikamwambia sawa. Niliamini sasa nimebaki na Alex maana ndiye mume wangu, na aliniambia. Ni kweli nilimwamini kwa yote. Mama alivyorudi mimi nikaaga naenda kutembelea ndugu na Dajeni. Mama anamjua na anampenda sana Dajeni. Basi mama akakubali. Mimi kumbe naenda Iringa na sikumwambia hata Alex ya kwamba naenda. Basi nilienda tu kimya kimya kwa sababu napajua hadi Iringa na nauli nilikuwa nayo, si pesa alikuwa ameniachia na kunitumia pia zingine. Kwa hiyo nilifika Iringa mapema sana. Nikanyosha kwake, nikafika, nikaenda moja kwa moja kufungua mlango kuingia sebuleni, mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Hapo nipo na kibegi changu mwenyewe, najua naenda kukaa siku kadhaa tu. Niligonga nikasikia vishindo, mtu anakuja kufungua kimya kimya, nikajua tu baby huyu anakuja. Nataka nimsurprise. Nikaandaa pale tabasamu la mende kabatini, mlango ukafunguliwa bana. Akatokea mwanamke ambaye ni mjamzito. Kwanza alikuwa na kigauni chake kimemkamata, nilishtuka. Habari, nikusaidie nini? Unajua kwanza nilishindwa kujibu, lakini nikajipa moyo. Labda sio yeye.
Au Alex amehama hapa nini? Nikamwambia mimi nina shida na mwenye nyumba. Mwenye nyumba hii au mpangaji? Nikamwambia Alex. Oh haya. Baby, baby akawa anamuita, nikamsikia Alex anajibu yes baby. Kuna mgeni wako huku mume wangu, njoo. Alex alikuja pale mlangoni ndo anakutana sasa na mimi, macho alimtoka kama fundi saa hivi kudadeke, anatafuta mshale mdogo wa sekunde, mpumbavu huyo. Nikajikuta namwambia Alex, uliniambia nije, nimekuja. Yeah, yes. Karibu dia, karibu sana. Sasa Alex aliposema hivyo mwanamke wake ananiambia, "Hey, mbona sielewi Alex?" Ah, baby unajua huyu ni binamu yangu. Mtoto wa anti yangu wa Mbeya wa kwanza kabisa. Ah, Candice ndo huyu? He, karibu Candice. Ah. Nina nikajikaza nikamwambia asante. Karibu za safari. Nikamwambia nzuri kabisa. Kweli nilikaribishwa ndani nikaingia. Nilikaa kwenye kochi nikatulia. Hivi niendelee kuona upuuzi unavyoendelea humu ndani? Nikikumbuka maneno ya dadangu Jennifer ya kwamba hawa wanaume ni waongo sana. Alex akaanza kuniambia pale, vipi anti ya jambo? Nikamwambia jambo. Aha, ameletea zawadi gani bwana? Hajajua kama anakuja huku. Maana nimekuja kimya kimya tu na safari zangu. Ah, safari zako za wapi tena? Mme wangu, utajua kila kitu. Kendi ni binti mkubwa bwana na ni mzuri sana, lazima naye pia awe na mishe zake. Alafu mbona huja unitambulishi jamani? Ah, nilipitiwa na maongezi. Ah, sasa Kendi. Huyu ni mke wangu. Tunatarajia mtoto kama unavyoona. Ninafanya naye kazi pale, japo ni bosi wangu kazini. Ah, asante, nafurahi kumfahamu. Karibu sana wifi. Mimi naitwa Lightness, ila wengi huniita Light. Nikasema sawa. Hapo msikilizaji najikaza. Basi niliandaliwa pale chakula nikala. Nikaonyeshwa chumba, lakini sikuwa hata naweza kubaki pale kusema kweli. Maana nilikuwa naumia sana, nikawaza nini hapa cha kufanya. Nikamtafuta Dajeni nikamwambia ukweli. Dajeni akaniambia pole mdogo wangu. Akanitumia pesa akaniambia ondoka hapo ukalale hata lodge sawa. Nikamwambia poa, kesho urudi zako. Nikamwambia sawa, asante Dajeni. Akaniambia wala hata usijali. Kweli hakuchelewa akanitumia pesa. Mimi nikabeba la sketi yangu nikatoka mpaka sebleni. Sikuwakuta. Nikafuata korido, chumba nilichokuwaga nalala naye mimi na Alex enzi zile ndio alikuwa sasa na mwanamke wake. Nikasogea mpaka pale nasikia wanaongea. Mwanamke anacheka mwenyewe kama vile anatekenyana. Nilijikaza nikaita kaka, kaka. Alex akaitikia naam. Nikamwambia mimi nawaaga maana naondoka tayari, niliyemfuata ameshafika, naenda zangu. Alex akatoka akiwa na kifua wazi pamoja na huyo mkewe Light. Alitoka akiwa na kanga tu mi. Unajua mtu mzima uulize. Basi kilichokuwa kinaendelea hapo maana nishaelewa. Alex akaniambia, mbona muda huu umeenda sana? Kwa nini usiende kesho? Nikamwambia hapana, kwa sababu niliyemfuata yeye ameshakuja tayari. Haya basi ngoja nijiandae nikusindikize na gari hadi hapo hadi huko uendako. Nikamwambia hapana, haina hata haja, nitafika tu. Mimi Iringa ni mwenyeji. Ah, hapana bwana, nakusindikiza bwana. Mke wake akasema karibu tena mwaya wifi. Nikamwambia asante. Nilianza kutoka nje. Kabla hata Alex hajatoka nilitembea haraka haraka hadi getini, lakini yeye pia sijui alikuwa anakimbia. Dakika chache tu namuona huyu hapa. Akanikuta akafunga geti, akaanza kusema wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Nikamwambia Alex, nakuheshimu ujue. Tena nakuheshimu sana. Hebu naomba uniache na usiniulize kitu. Ah, kwa nini sikuulize sasa? Wewe si mwanamke wangu? Unajua nilijisikia hasira, kwanza nikamzaba kibao. Nikamwambia unikome mshenzi wewe. Na ukiendelea kunifatafata kila mtu atajua uchafu wako. Kuanzia leo sitaki kukuona wala kukusikia na kuchukia kama nichukiavyo matapishi. Sitokaa kamwe nikakusamea Alex. Ah, sikia baby, sio kila kitu cha kuweza kujiuliza sana, wala sio kila kitu cha kuweza kulani. Mimi yule mwanamke ni bosi wangu kazini na alinipenda, nilimkataa katakata. Alinifukuzisha kazi kabisa, sasa mimi nikubali. Sasa hivi ana mimba na niko naye sababu ya mimba tu. Ila mimi sina hisia naye kabisa. Unajua kwanza nilimtazama Alex. Nikawaza hivi huyo Anaona mimi punguani, anaona kama mimi mjinga eh. Nilijiwazia sana, nikamwambia okay, naomba uniache sawa. Achana na mimi kabisa. Nilimponyoka pale na kuanza kuondoka zangu. Bahati nzuri alitokea wa bodaboda, nikamsimamisha na kuweza kuikwea faster. Akaondoka pale. Nilienda kuchukua chumba lodge karibu na stendi, kisha nikaona sasa muda huu niende nikate tiketi. Nilitoka na kwenda kukata tiketi ya kuondoka siku inayofuata. Niliwakuta vijana wanne kwenye ofisi, nikakata tiketi na kisha wakanielekeza kwamba inabidi kuwahi. Nilipopewa tiketi nikarudi kwanza chumbani kwangu. Kiukweli msikilizaji, niliwaza sana. Niliwaza na kuwazua, nikatafakari maisha yangu. Nikakubaliana na dada Jeni. Nilijiapiza sitokuja kumpenda mwanaume wala siji kufanya kama nilivyofanya kwa hawa wapumbavu tena. Nililala pale wala sikula. Kesho yake nikawahi nikaenda kupanda basi mapema tu na kurudi zangu Mbeya. Nikiwa kwenye hiyo basi nilipata siti mbaya, maana gari ilikuwa imeshajaa, lakini asubuhi hiyo kaka mmoja hivi miongoni mwa wale niliowakuta jana yake ofisini aliniita na kunipatia siti nzuri ya mbele. Siti nzuri kabisa mbele kabisa nzuri. Yeye alikuwa ni wale wanao cheki siti na tiketi na pia anasindikiza kidogo gari. Alicheki tiketi alivyokuwa na cheki, kisha akaja kukaa na mimi pale. Mimi nilikuwa niko siti dirishani na siti pembeni yangu haikuwa na mtu. Akanisalimia nikamjibu. Akaomba mawasiliano nikamtazama, hakuwa mbaya, nikaona acha ni tu nimpe, labda kuna siku atakuja kunifaa. Alinipigisha sana story za hapa na pale hadi Mafinga. Yeye akashuka na kuniachia pesa ya kula njiani. Nilipokea nikamshukuru. Alivyoshuka akanitumia message, akaandika nimetamani sana kuendelea na safari lakini majukumu yamenibana sana. Nikamwambia pole, siku nyingine. Basi akajitambulisha pale kwa jina la Peter. Nikamwambia mimi naitwa Candy. Basi nilianza kuchat na Peter pale sana tu njia nzima. Sikuwa mpweke, nilikuwa na chat naye sana tu. Nilifika Mbeya nikaenda kumfuata dada, nikamsimulia tena, akanishauri sana. Basi nikaanza maisha yangu. Kipindi hiko nilikuwa na chat na Peter huyu. Matokeo yalitoka nikawa nimefaulu kwenda shule ya Loleza. Mama alifurahi sana maana ni jirani tu na nyumbani. Nauli sio nyingi, kwa nilitumiwa barua ya kuweza kujiunga na mama alijitahidi sana akaniandalia vya umuhimu, kisha nikaenda shule. Nilianza kusoma kwa bidii huku Brace yeye akaenda shule mkoani. Nilikuwa ndo na chat na Peter, lakini nikiwa shule simu haziruhusiwi kabisa kabisa. Hivyo mawasiliano yalikufa. Sikutizama wanaume sasa. Nilikuwa natizama maisha yangu tu kwa muda huo. Nilikazia kombi yangu balaa na hatimaye nikamaliza kidato cha sita, nikarudi mtaani. Nilikuwa nimekua kiasi, hivyo watu wengi sana walikuwa wananishangaa. Na pia nilikuwa na rafiki mpya nilikutana naye shuleni. Alikuwa anaitwa Jacqueline. Jacqueline alikuwa ni mpole sana shuleni, lakini baada ya kumaliza chuo ndo nikamjua vyema, maana alikuwa ni mtu wa bata sana. Alipenda sana kunywa pombe na kutoka kwenda kwenye mabaa, kitu ambacho na mimi nilijifunza vizuri, nikawa ni mtu wa bata sana. Nilianza pia kuona wanaume wengi na ninawatumia pia kimaslahi. Sikuwa nataka kabisa kuwa na wanaume, yani kuwa na mwanaume asiyojiweza maishani mwangu nilikuwa sitaki. Nilikuwa nachuna mabuzi haswa, yani nachuna pesa kwa wakaka. Kisha nanunua vitu ndani kama chakula nampa na mama, na alikuwa haniulize hata yeye pia anapokea tu. Matokeo ya kidato cha sita yakatoka, nikafaulu vizuri tu. Nilifurahia sana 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 sana. Nilikimbilia kina Jackie nikamwambia, naye akasema kwamba pia anafanya vizuri. Tukaanza kupiga story mpya za chuo na dunia. Niliwaza mamangu maskini atawezaje kunisomesha chuo. Nikiwa na waza zangu, aliingia dadake Jackie, ni mwanajeshi yeye. Tukamuuliza pale utaratibu wa kupata chuo. Tuliachana sana. Akaniambia kama mimi na washauri sasa, wewe Candy, mamako ndo anahangaika hivi, kwa nini usiombe ualimu? Maana ukisomea kuwa mwalimu, ukimaliza una uhakika wa kuajiliwa kiasi kwamba unaweza kumsaidia hata mamako majukumu na utapata mkopo vile huna baba. Wazo lake lilikuwa ni zuri tu na la maana. Sasa niliamua kulifuata moja kwa moja. Nilikaa siku mbili, nikaenda kuchukua fomu, nikajaza, nikaituma. Muda ukawa unaenda sana, majina yakatumwa magazetini ya watu waliokuwa wamekubaliwa. Kutokana na kukosekana kwa pesa, nilijikuta nimeomba chuo kimoja tu na nimeomba elimu. Nilikimbilia gazeti kuweza kuangalia kama nimeandikiwa, lakini nilipekua sikuona kabisa jina langu. Sasa nitafanyaje? Ina maana nimekosa kabisa chuo.
Kwanza ujue nilijiona nina mkosi mkubwa sana. Maana mapenzi ndo hivyo na chuo, oh. Nilirudia mara mbili mbili kusoma lakini sipo. Nikajikatia tamaa. Niliwaza nitafanya nini na maisha yangu haya sasa. Niliwaza na kuwazua sana. Niliamua tu kutulia zangu nyumbani. Mara nikasikia naitwa Candy, we Candy. Nikatoka, alikuwa ni Bresi. Akaniambia hongera dia, unaenda zako UDSM. Nikamwangalia nikasema unanienjoy sio? Akasema kuenjoy nini? Jina lako si limeonekana? Mimi Bray kanipigia akaniambia. Kwanza nikashtuka. Nikasema gazeti ninalo hapa na sijaona mbona. Hebu tuone. Nikamuonesha. Wametoa mawili, hili la leo, weka angalie la jana. Basi nilitoka mbio mbio hadi kwa muuza magazeti nikaulizia la jana, akanipatia. Nilifungua haraka haraka. Kweli nilikuta tena full name kabisa. Taarifa ya siku ya kwenda kufanya mitihani ya kuweza kujiunga. Niliona kila kitu, details zote. Nilimshukuru sana Mungu. Nikasema huko nitasoma sana sasa. Shoga yangu Jacqueline alipata Mzumbe sheria na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini akaamua kwenda huko Mzumbe. Nilimjuza mama kuhusu mimi kwenda chuo. Mama akaniambia ngoja nikutafutie pesa. Nikamwambia sawa mama. Siku iliyofuata Jackie alikuja akasema, dia tutoke leo, twende klabu tukafurahie kwenda chuo. Nikamwambia dia mimi sijui kama nitaenda. Mamangu hana pesa kabisa. Jackie ananiambia shida yako nini kwani? Kwenda utaenda na mambo yatajiseti tu. Wewe elimu lazima upate, mkopo na vile babako alishafariki tutajaza tu fomu. Tukiambatanisha na cheti chako, kifo pia cha babako. Alafu mama si anaonesha ni mkulima tu kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Nikamwambia ndio. Akasema usiwaze, mkopo 100% utapata. Nikamwambia sawa. Basi tulijipanga pale kutoka jioni akarudi kwao. Mida ya saa 8 akanipigia simu akasema dia, jiandae kuna mahali twende. Pendeza, vaa nguo za mitego, yani pigilia pamba, kuna kichwa kimeniita kipo na rafiki zake. Mimi nikacheka nikasema poa. Basi nikaoga nikavaa kimitego kisha nikatoka kumfuata yeye. Akasema hapa safari Soweto dia. Nikasema sawa. Tulipanda zetu pale daladala tukashukia Soweto tukaenda hoteli moja kwa moja, ipo barabarani tu. Jackie akapiga simu ya kwamba kuwa nimefika. Akaambiwa ingia baa huko. Basi tukaenda. Tulikuta wakaka hao watatu. Jackie tukawasalimia pale kisha tukakaa zetu. Tuliagiziwa wine na kuanza kunywa sasa huku stories zikiendelea. Mkaka mmoja akasema, Shem, mbona hututambulishi mgeni? Jackie akasema, oh sorry jamani, nilisahau, huyu ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Candice. Yule mkaka akasema Candice ni mzuri kama jina lake. Mimi nikacheka kwa aibu. Akasema mimi naitwa Rodi, ni mgeni Mbeya hii. Nimekuja semina tu na huyu mshikaji wangu anaitwa Toby, na huyu mwingine ni shemeji yako, japo rafiki yako hajakutambulisha. Mimi nilicheka nikasema nafurahi kuwafahamu. Rodi akasema Jackie, naomba tuongee bana kidogo nje. Jackie akasema poa. Kweli wakatoka. Waliongea kwa muda kisha wakarudi. Jackie akaniita mimi nikamfuata nje. Jackie akaniambia shoga, Rodi kakupenda hatari. Anaomba tu nikwambie eti. Nikamwambia wewe unamuonaje wa Rodi? Mimi nishatoka nao mara kadhaa hawa. Lakini Rodi sijawahi kumuona na demu, ila Toby ndo muhuni. Nikamwambia pesa je? Rodi ana pesa hata kuliko Musa. Musa ni mpenzi wake wa hapa. Nikasema tunafanyaje? Wewe jifanye mgumu lakini ukiwa na akili kwa huyo so mchoyo utapata nauli na kila kitu. Nikasema sawa basi, tukarudi zetu ndani, mimi nikakaa zangu pale. Rodi akaniambia Candy, niazime simu yako. Nikatoa kisimu changu mwenyewe cha kizamani nikampa. Akakiangalia kisha akaandika namba yake. Akajibipu. Siku hiyo sikuwa hata na salio. Hivyo akakutana tu na kwamba huna salio la kutosha. Akaniangalia mimi hapo, aibu imenikamata tele. Nitafanyaje sasa? Sijui akafanyaje, akanirejeshea simu. Nikaichukua mara message ikaingia imethibitishwa 20,000. He. Unajua nikawa nashangaa. Message nyingine ikaingia nunua vocha hiyo. Unajua nilitabasamu, yani vocha 20,000 na wazimu. Nikajiunga message za mwezi za 1000. Kipindi hiko nilikuwa na muda wa maongezi, kisha na mimi nikamtumia message asante tayari. Akanijibu sijali. Vipi umepata ujumbe wangu kutokea kwa Jackie? Nikamwambia ndio. Unaweza kunipa hiyo nafasi? Nikamwambia naogopa. Unaogopa nini? Nikamwambia ndio kwanza tumeonana leo jamani. Yaani umenipendaje pendaje ndio kwanza tumeonana. Kwa Kwa hiyo inahitajika mwaka kuweza kujua ndo unipende. Wakati dakika tu. Kwani hujaoa? Ah, bado sijaoa, niwaie nini? Nikubalie bwana niwe mpenzi wako. Na kuahidi hutojuta. Kweli? Ndio. Mimi nakupenda kweli. Ngoja nifikirie basi. Ndio, okay sawa. Basi tulikunywa pale na kula, kisha mida ya saa 5 hivi usiku tukaondoka na kwenda club. Vile nililewa basi fulu kukumbatiana na Rodi. Mida ya saa 9 za usiku tukawa tushachoka, tukaona sasa tuondoke. Sasa Jackie anaenda kulala na Musa wake, mimi nikamwambia Rodi nipeleke nyumbani. Rodi akaniambia, muda umeenda sana bwana, naomba ulale na mimi, sitakufanya kitu mpenzi. Kama upendi sawa. Nikamwambia sawa. Tulienda chumbani, Rodi akaingia kuoga na kisha akatoka. Na mie ni aibu sasa hapo. Nikaenda kuoga. Nilitoka nikakuta Rodi yupo kitandani. Kwanza nilijilaza pembeni yake, lakini mwanaume huyo hakuniacha. Alinichezea kila mahali, tukaisha tu kufanya mapenzi na tukalala. Asubuhi alitaka tena, nilikaa pale nikala chakula cha mchana, nikamwaga mimi naenda nyumbani. Rodi alichukua wallet yake akatoa pesa akanipatia, zilikuwa ni nyingi, akasema Candice, hebu naomba tulie na mimi kwa sababu nimeshakupenda. Nikamwambia sawa. Nikaondoka zangu pale na Jackie, naye alikuwa ashamaliza. Tulifika kina Jackie, akaniambia niambie umemwonaje? Nikasema sio mchoyo ila sijampenda. Shauri yako, jishaue tu. Kweli msikilizaji, zilibaki kama wiki 2 hivi natakiwa da chuoni. Rodi alikuwa ananitafuta mara kwa mara. Kapenzi yani kakolea vibaya mno. Ilipobaki siku 4 kwenda chuo, ilibidi nimwambie Rodi, maana mama alikuwa haeleweki, pesa hapati. Rodi akaniambia sio shida baby, unahitaji vitu gani? Basi nikamwambia pale na kumtajia yote. Akaniambia basi kesho tutaenda kununua, uje mapema sawa? Nikamwambia sawa. Kweli niliamka mapema sana, nikafanya kazi za nyumbani, kisha nikaenda kwa Rodi. Tulienda Mwanjwela, akanunulia begi kubwa la nguo, truck, mashuka, sijui sabuni. Alinifanyia shopping haswa, tukaondoka zetu kurudi sasa nyumbani. Siku iliyofuata nikakatiwa tiketi tayari kwa ajili ya safari. Mama aliona vitu vyangu akaniambia vimetoka wapi vitu hivi? Nikamwambia nimepewa mama na rafiki yangu. Mama akaniambia, anawashukuru sana. Ni kama nalala na bundi, pesa sikamati kabisa. Mama aliponiambia hivyo, basi siku iliyofuata nilifuatwa alfajiri na Rodi tayari kwa ajili ya kuwahi basi. Niliwahi basi vizuri, tukaagana na Rodi maana ameshakuwa mpenzi wangu sasa. Hapo sijui wapi nitafikia. Sina ndugu ninayemjua Dar es Salaam. Na mama hata hakujali hilo. Alichokisema ni kuwa tu nitajiongeza, na sikumwambia hata Rodi kuhusu kutokuwa na sehemu ya kufikia. Basi safari ilianza. Kiukweli nilisinzia zangu, nikaja kushtuka baada ya kuguswa bega na nilikuwa nimekaa naye. Akaniambia muda wa kuchimba dawa. Basi nikaamka pale na kuanza kutoka. Nikiwa natoka, nilipofika tu kwa dereva pale mbele nikasikia Candy mambo. Nikamtizama, nilichoka. Nikajikuta nimesema, he, wewe ndo dereva? Unajua kwanza sikuamini. Akaniambia, ni mimi. Kwanza mpaka nikajikuta nacheka. Alikuwa ni Peter. Kaka huyu nilikuwa na chat naye, Peter wa Iringa. Peter akaniambia nenda kwanza bwana kachimbe dawa kisha uje tuzungumze. Nikamwambia poa. Lakini tumekaa mbali mbali. Akaniambia nitakufahamisha, hakuna kitakachoweza kushindikana Candy. Da, mtoto ulipotea wewe. Nikamwambia hapana bwana Peter, mambo tu ya shule haya. Akaniambia okay sawa. Kwa nilitoka pale nikiwa nina furaha mno. Unajua Peter ni miongoni mwa wakaka wazuri sana. Kuanzia sura, body lake na ongea yake ni mkaka kusema ukweli. Nilijisaidia kisha nikarudi, nikaambiwa nikae site jirani na yeye. Story basi zikawa naendelea kweli, tukafika sehemu ya kula, Peter akanunulia chakula na safari iliweza kuendelea mpaka Dar es Salaam. Peter aliweza kuomba nishuke tena maongezi na mimi. Basi nikabaki pale, abiria wote walishuka kasoro mimi. Peter akasema, Candy, napeleka gari kupaki, naomba mimi na wewe tukae chini tuongee sawa? Nikamwambia sawa. Basi kweli akaenda kupaki, akanishushia mbegi wangu pale, tukaanza kutoka sasa. Akaita bajaji tukapanda, akawa anasema mimi kwa huku bwana mimi naishi Magomeni. Naomba tuende hata ukaweke tu begi kwanza. Nikamwambia mwenyeji wangu atakuwa na wasiwasi. Tutaelekeza tu, mimi sitaki kabisa bwana kukuachia wewe leo Candy. Nikacheka, tukaenda Magomeni kwake, akanikaribisha kwenye nyumba fulani vikubwa tu, yeye kapanga chumba pamoja na sebule. Tukaingia ndani kwake, amejitahidi, kulikuwa kuna sofa, TV, kimeza cha chini vizuria zuri. Akaniambia ndo kwangu bwana, karibu. Nikamwambia asante. Basi akapeleka begi langu chumbani kwake, kisha akatoka akasema nafikiri tungeoga kabisa ndo Tukatafute chakula, wewe unasemaje? Nikamwambia poa. Poa basi ngoja nikuandalie maji. Kwa hiyo alitoka nje akarudi na ndoo ya maji. Akaingia nayo chumbani akaniambia njoo basi. Nilimfuata nikaingia chumbani kwake nikakuta kitanda kikubwa tu pamoja na godoro kubwa tu. Kumbe choo kiko ndani. Nikaingia na nguo zangu mwenyewe bafuni nikaoga nikatoka nazo. Naye pia akaingia na maji akaoga akatoka zake, tukawa tuko wote chumbani tunavaa. Peter akasema, Candy, nilidhani unajua sitakuona tena. Nikamwambia kwa nini? Ah, we tulivyopotezana. Ah, mimi ndo nilikuwa niko, yani nipo kileleni, lakini ukaniangusha ghafla. Aliongea Peter huku akawa ananiangalia. Nilicheka nikamwambia bwana wewe kwani wewe ulikuwa unaniwaza? Ulikuwa unaniwaza? Ah, sana. Na sasa hivi tu umekuwa umezidi kuwa mruzi mzuri. Nikacheka pale, akanisogelea akaniambia, Candy, unajua mimi bado nina hisia na wewe. Leo nimekuona tena, umeamsha kila kilicholala. Naomba basi tuanzie pale tulipoishia mpenzi wangu. Aliongelea kuhusu kuchati kwetu, maana tulifikia hatua ya kuweza kuitana mpenzi. Nikamwambia kwani wewe una mtu wewe? Ah, sina. Wewe vipi? Nikamwambia mimi hata mimi sina. Ah, sasa je? Basi akanikamatia pale na kunipa busu moto moto. Sikuwa nyuma na mimi nilijibu mapigo. Tukajikuta tupo kitandani. Peter alijilia uroda taratibu kama hana haraka. Na mimi nikawa tunamkatikia mauno, basi raha kweli kweli. Najisikia utamu asikwambie mtu. Tulipomaliza cha kwanza tukaenda kula nje na kisha tukarudi. Nilitiwa tena na tena. Tukalala. Siku iliyofuata yeye alikuwa anaenda safari. Mimi nikawepo tu napumzika tu siku nzima. Siku iliyofuata nikaenda chuo huku nawasiliana na Rodi na nilikuwa naishi kwa Peter. Nilifanya ule mtihani kisha nikaenda kujaza fomu za mkopo sasa. Mida ya saa 2 Peter akawa amefika, akauliza vipi mambo chuo? Mimi nikamuelekeza, akasema okay, utapita tu wala usijali. Nikamwambia asante. Matokeo yalitoka, kweli nimepita. Hivyo nikaambiwa siku ya kwanza rasmi mambo ya usajili chuoni. Mimi hapo msikilizaji bado naishi na Peter. Kuna siku ilifika ya kwanza kujisajili madarasani. Niliamua kutafuta hostel nikapata Mabibo room, nikalipia kisha nikamwaga Peter. Akasema sawa. Ila funguo nawe baki nayo hiyo hapo, unaweza kuja ukitaka kuweza kupumzika, hapa ni kwako. Nikamwambia sawa. Alisafiri, mimi nikahama huku na kwenda Mabibo. Maisha ya chuo yalianza sasa. Kusoma tu, maana nilitaka kufaulu. Nilibahatika mkopo wa 100%, hivyo ada nilikuwa nalipiwa yote. Kitu ambacho kilinifanya niwe natuma sana kwa mama pesa za wadogo zangu shuleni na chakula nyumbani pia. Rodi alikuwa ananijali sana pamoja na Peter. Kwa maisha kwangu ilikuwa rahisi kusema ukweli. Nilipata rafiki, nilikuwa naishi naye chumba kimoja, jina lake alikuwa anaitwa Aisha. Tulipendana sana mimi na Aisha, kiasi tulishirikishana matatizo ya majumbani kwetu. Naye kwao alikuwa na hali ngumu kama tu ya kwangu. Hakuwa na msaada, kitu ambacho mimi nilikuwa sifanani na Aisha. Mimi ni wanaume tu. Yeye alikuwa hajawahi kuwa na wanaume kabisa. Na Aisha ni mzuri mno, wa sura, shape, lakini alikuwa na utu na alikuwa ni mtulivu sana. Hivyo mimi nilimtambulisha kwa Rodi, maana ndiye aliyekuwa anakuja hadi hostel siku moja moja. Siku moja Rodi aliniita kwake. Baada ya vipindi mimi nikaenda. Alikuwa anaishi Palestina. Nilifika pale kwake akaniambia kuna jambo anataka kuniambia, nikamwambia sawa. Nikamwambia ila njaa inaniuma sana. Akaniambia twende tukale pale. Kipindi hiko pana bamba sana hiyo sehemu, nikasema poa. Tukaenda nikaagiza msosi wangu pale wa maana tu. Rodi alikuwaga hanaga shombovu. Nikala, nikashushia na bia zangu pale baridi, kisha nikamwambia twende tukaongee. Akasema poa. Kweli tulielekea kwake tena. Tukakaa, akaniambia Candy, unajua nakupenda sana. Nikamwambia najua. Basi naomba sana kwa nitakachoweza kukuambia usinielewe vibaya. Nikamwambia mbona unanitisha sasa, hebu niambie basi. Candy, mimi nilishakuoa mwanamke nikatengana naye kutokana na kutokuelewana naye. Na pia nilizaa naye mtoto mmoja wa kike. Sasa kumekuwa na vikao vingi sana vya kifamilia wakitaka mimi na mama mtoto wangu tuweze kurudiana. Moyoni nikasema kumekucha. Nimeona ni vema sasa kwa mtoto wetu nikiweza kurudiana na mke wangu, kwa naomba unishauri nifanyaje. Nilimtizama uso wake ulivyokuwa mkomavu sasa. Ushauri gani anataka wakati Umesema wewe ndio unaona vizuri kwako kwa ajili ya afya ya mtoto. Nikasema wewe rudiana naye tu mlee mtoto. Asante sana. Sasa na wewe je? Utakubali tuendelee? Nikamwambia mlifunga ndoa kanisani? Ndio. Basi mimi sio kifo kiasi kwamba nyinyi niwatenganishe. Nikachukua lasketi yangu pale na kuanza kutoka, akanifuata akaniambia, Candy, wewe ndiye nakupenda, narudiana naye kwa sababu tu ya mwanangu tu. Nikamwambia okay sawa, ila naomba kwanza uniache mimi niende. Chukua basi nauli. Nikamwambia hiyo siwezi kuacha. Nikachukua kisha nikaondoka zangu. Nilivurugwa hiyo siku. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Yaani mwanaume anaweza kutumia, yaani anaweza kukutumia vile atakavyo na kukuacha muda wowote yani. Kiukweli niliumia sana. Hiyo siku Peter alikuwa na safari ya Mbeya. Basi mimi nikarudi hosteli nikaweka begi chumbani kwetu. Aisha hakuwepo. Hivyo nikaona nitoke zangu sasa. Nikajinywee, nilewe, nilale. Nilienda baa moja hivi ipo karibu na hosteli, nikaagiza bia zangu mwenyewe na kuanza kunywa, huku nikiwa ninatafakari kuhusu wanaume. Nikiwa katikati ya pombe alikuja mkaka mmoja hivi. Ni rafiki yangu sana. Yeye anasomea masuala ya udokta Muhimbili, ila anaishi Mabibo hosteli. Anaitwa Johannes. Akaniambia, wewe unasherehekea nini? Mbona leo peke yako? Nikamwambia John, bwana nasherehekea ushenzi wenu nyinyi wanaume. John akavuta kiti akakaa akasema, si wanaume tumefanya nini tena? Pale pale nikaanza kumsimulia. Akaniambia, Candy, shida yako wewe unaangalia mbali sana, wakati kuna watu wa karibu yako kabisa wanakupenda kwa dhati. Nikamwambia unamaanisha nini? Mimi kuna siku utanielewa tu. Nikamwambia kama hutaki kuniambia sawa. Basi John akacheka akaniambia inatosha bwana, nikupeleke hostel. Nikamwambia hapana, bado nakunywa. Aliniacha pale nikapiga sana bia hadi nikazima kabisa, sijitambui. Niliamka kumekucha, ndio chumba sasa sijui cha hosteli, sina nguo hata moja. Mama we, nini hiki mimi? Nikajiona kabisa hapa nimekwisha. Nilijikagua nikajikuta nina love bite kifuani. Nikajishika kwa chini nimeloana na nina maumivu, ni wazi nimefanywa. Sasa nani? Nikavuna kumbukumbu mtu nilikuwa naye mara ya mwisho. Alikuwa ni John. Unajua nikasirika, kumbe ni mshenzi hivi. Anawezaje kunifanyia hivi mimi kisa nilikuwa nimelewa? Ui, sasa nafanyaje? Unajua hii ni aibu eh. Jamani, jamani, jamani. Unajua nilijilaumu sana. Nilinyanyuka pale nikaingia bafuni kuoga, nikatoa nguo zangu sizioni hata moja. Sasa kanitia kabeba na nguo jamani au? Jamani, kwa nini ananifanyia hivi? Niliangaza nikaona pochi yangu. Nikachukua na kuta simu ipo. Nikatafuta namba yake nikampigia. Ikaita kidogo ikakatwa. Nilidata. Ananikatia na simu. Okay, nimpigie Aisha nimwambie ni mimi niko huku. Jamani, message ikaingia. Tuma message niko kwenye kipindi. Nikaandika sijai kuona mwanaume mjinga kama wewe. Yaani umesubiri nilewe ndo nilale, si ndio? Na umeona haitoshi umechukua hadi nguo zangu. Na kuchukia sana wewe mwanaume. Oh, hakuna kitu mimi nimefanya wewe. Ulikuwa hutaki, jaribu kukumbuka vizuri. Ndio uniandikie hizo message zako. Kuhusu nguo uliingia nazo bafuni, ukajilowesha, nikazifua, nimezianika. Siku hapo lodge. Najua huna kipindi leo, naomba nisubiri kama lisali moja vinakuja huko. Aliponiambia kwanza nilikosa jibu. Nikatupia simu kule nikajilaza. Nikumbuke sasa, nikawa navuta kumbukumbu. Nilivuta kumbukumbu. Nikakumbuka nilikunywa sana. Nikaanza misifa. So nikajikuta naanza kusema tokea nimekuja hujawahi kuwa na mwanamke. Alafu najali kunipenda sana rafiki yangu ni nikakumbuka kama John alinibusu hivi mdomoni. Hapo mwili ukashtuka, nikaona aibu. Niliita mhudumu na kumwambia nipe nguo. Akasema blouse imekauka ila jeans bado kiunoni. Nikasema nipe tu, nataka kuondoka. Akaniambia lakini alisema kukute. Nikasema nawahi kazini dada, na nimeongea naye nitarudi baadaye. Basi akaingia line akaniletea, nikavaa, kisha huyo nikatoka zangu. Sikutaka kujifedhesha zaidi kwake. Nilienda hosteli nikamkuta Aisha, alikuwa anaangalia movie kwenye laptop. Alivyoniona akasema, hey, wewe ilikuwaje jana? Na Johansen. Nilishtuka nikamwambia unasema? Akasema niliona hurudi na Rodi alikuja hapa kukutafuta hapa. Nikapiga simu yako ikaita ikakata, nikapiga tena akapokea Johansen, ndo nikashangaa. Nikamwambia bwana mimi nililewa.
Naelewa, lakini Rodi kaniambia. Nikasema ndio. Johansen amenikuta na akanichukulia chumba. Oh, pole dia, lakini usio unachukulia pombe kama ndo njia kutatua matatizo. Nikasema Aisha, sijakusimulia yote katika maisha yangu, ila nimekuwa nikitumiwa tu na wanaume na kuachika. Oh, pole mpenzi, ipo siku tutapata wa kwako wa maisha, sawa? Nikamwambia sijui. Haniamini wewe sasa hivi soma, jitunze basi, na vile Rodi anakuwa mume wa mtu, mwache kabisa. Usije kupata laana ya chozi la mwanamke wake. Nikasema sawa, naomba nilale, kichwa kinaniuma. Ila akija Johansen mwambie sipo. Kwa nini? Nikasema wewe basi tumwambie hivyo. Akasema poa. Basi lala kitandani kwangu. Nikasema sawa. Nikapanda nikalala zangu pale. Baada ya muda nilishtuka mlango unagongwa. Aisha akaenda kafungua, nikamsikia anasema, "Jo, mambo?" Jo akamjibu poa, za wewe? Ah, poa. Vipi, nimekuja kumuona Candy, yupo? Ah, hajarudi wala. Kwani mlikuwa si mlikuwa wote? Ah, Aisha ulivyokuwa mzuri hivyo hata upendezi kwa mwongo. Nguo zake alizovaa jana si zile pale. Najua amesema uniambie kwamba hivyo kwamba yeye hayupo. Ah, nilipomsikia hivyo Joe, unajua nilihisi aibu. Aisha kwanza akacheka, akasema jamani, yamenishinda, akampisha Joe akaingia. Joe akaja nilipolala akasema nina maongezi na wewe Candy, amka. Nikamwambia mimi sina maongezi na wewe. Kwa hiyo niongee hapa mbele ya Aisha, si ndio? Wapi? Ongea haraka bwana, mimi nina uchovu. Nikanyanyuka pale nikavaa nguo tukatoka. Tulienda cafeteria executive ile. Akaniambia chukua maji baridi pamoja na soda. Changanya kunywa, hangover itaisha. Nikasema sawa. Nikaagiza pale wakaleta, nikanywa kweli nikajisikia poa. Akaniagizia chips na mishikaki nikaanza kuila. Akaniambia niambie sasa. Nikamwambia nikwambie nini? Candy, mimi ni mwanaume kamili kabisa. Najua kuomba na kumpa maneno mazuri mwanamke akanikubali. Mimi siwezi kuvizia umelewa nikupate bwana. Wewe jana ulianzisha, na wewe ni mwanamke unanivutia na ninakupenda sana. Ila mimi nilikuwa nashindwa tu kusema kwa sababu jamaa alikaba sana, kwa nilishindwa kuweza kujicontrol. Nikafanya mapenzi na wewe. Naomba unisamehe, lakini naomba uwe mpenzi wangu Candy. Nakupenda sana mwenzako. Nikamwambia Joe, mimi mwenzo kwanza sina imani na wanaume kabisa. Na siwezi kukuamini kuna unachokizungumza. Najua, lakini nipe hiyo nafasi, mimi nitakuonesha kwamba kwa vitendo kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Unastahili kupendwa na kupetiwa, nitakupa vyote hivyo. Mimi sina mwanamke mwingine wala kifungo na mtu mwingine. Nakuomba sana, hebu nikubalie basi. Nikawaza kama kulala naye inshalala naye. Japo sikumbuki sasa. Nimbanie vya nini? Nina uhakika wa kununuliwa misosi kila ninapohitaji. Nikasema wewe ukinumiza je? Ah, siwezi bwana bibi wangu basi. Nikamkubalia pale, tukapeana mabusu na kuendelea na story. Joe alionyesha sana upendo kila mara alitaka tuwe pamoja. Aisha tulimwambia na alifurahi maana alikuwa anampenda sana Joe. Mimi muda huo nilikuwa nina Joe pamoja na Peter wangu ambaye alikuwa ananihonga pesa za hapa na pale, na pia nilimpenda vile najua sana mapenzi. Nilikuwa nikitiana naye na ridhika sana tukasema ukweli. Kuwa na Joe ikawa ni kama kizuizi kwa Peter sasa. Maana nikawa sionani naye, Joe alikuwa ananikaba sana kila nikipanga kwenda Joe ananiharibia mipango. Mimi nikawa namsikiliza tu. Siku moja Peter alinipigia simu. Akasema kwamba ana safari, hivyo niende kwake. Nikasema poa, nikatoka chuo. Nikamwambia nikitoka tu chuo nakuja, akasema poa. Kwa nilijiandaa vizuri nikaenda. Nilienda chuo, nilihudhuria vipindi vyangu, nikatoka, nielekea kupanda daladala sasa nakutana na Joe huyu hapa. Ah, baby nimekufuata bwana, kuna party ya mshikaji, naomba twende. He? Sasa mbona mimi sijajiandaa? Ah, hivyo hivyo bwana. Mbona umewaka mpenzi wangu, twende bwana. Muda huo Peter alikuwa ananipigia sana sana simu. Joe akaniambia nani anakupigia sana simu? Nikamwambia namba ngeni. Hebu nipe nipokee. Nikamwambia achana naye bwana. Nilitoka naye hapo hadi Tabata Bima huko kwa mshikaji wake. Kweli kulikuwa kuna party, watu wamejaa, wapo na wake zao, na sisi tukaliunga hapo. Peter aliendelea sana kunipigia simu, ikabidi nimdanganye kwa message kwamba bana na testi saa 1 usiku na kesho saa 12 baby. Sidhani kama nitaweza kuja sasa hivi, nipo kwenye kipindi cha mitihani.
Na ndio maana nashindwa hata kupokea. Peter kajibu tu okay. Nikashusha pumzi nikaendelea kula bata la bure. Mida saa 5 za usiku watu walitaka kwenda club, mimi nikasema bwana nimechoka Joe, naomba nirudishwe hosteli. Niliweza kurudishwa na kina Joe wakaenda zao club. Nilipofika chumbani na pombe zile nikajikuta na miss sana Peter, nikaona nimpigie. Nilipiga simu ikupokelewa. Sasa kwake napajua na ufunguo ninao, shida nini? Acha tu nimfuate. Nikakojozwe mie maana yeye ndo ananitia vizuri. Nikaenda bafuni nikaoga, nikarudi kuvaa, nikajipulizia marashi, nikanukia. Hapo Aisha kalala zake, mie huyo. Nikatoka, nilipata usafiri mpaka nikafika Magomeni. Nikaenda kwenye mlango wake pale. Nikachomeka ufunguo, ikawa inagoma. Yaani kwa ndani alichomeka kwake. Nikashika kitasa kufungua mlango, ukafunguka wote. Nikasema oh, kumbe kufunga. Nikaingia sebleni, hapakuwa na mtu. Huyu ametoka nini? Nikajiuliza, nikaingia chumbani, nilichokiona nilishtuka sana. Unajua Peter alikuwa na mwanamke utupu kitandani, wamekumbatiana, wamelala kutokana na shughuli nzito. Nikaita Peter, unafanya nini sasa? Peter akashtuka, yule mwanamke alishtuka. Nikamwambia yeye, wewe uliniambia nije nione mambo yako, si ndio Peter? Yule mwanamke akasema mume wangu, nani huyo? Peter akasema ni mwanamke wangu wa zamani, ananisumbuaga mpaka leo. Ka nyie? Nyi huyu? Ni mimi namsumbuaga? Nikamwambia Peter no. Mimi mwanamke wako wa zamani? Kumbe je. Ka. Yaani mara nikacheka. Simu yangu ikawa inaita, alikuwa ni Joe. Nikaangalia. Nikaambia asante sana Peter. Mwanamke wake akasema, dogo, mbona bado upo? Ningekuwa mimi ndo wewe, ningeshachanganya miguu yangu kuweza kuondoka. Kiufupi ushakanwa hivyo. Nenda zako bwana, mtoto mdogo kwenye majumba ya wanaume usiku usiku unajiuza eh? Umekosa mteja ukaona uje sasa kukumbushia, si ndio? Nikasema mama, siongee na wewe mimi, naongea na Peter. Yule mwanamke akasema hivi, nakutetea sana eh? Na kuogopa unadhani eh? Hadi unanijibu mimi majibu ya kipumbavu hayo. Unajua wapi nimetoka na huyu mwanaume? Ngoja nikufunze adabu. Akatoka pale kitandani tupo kabisa na kunivamia. Peter aliingilia kati akasema, Candy, naomba uende tafadhali. Mbona unapenda fujo? Hapo simu yangu iliita tena, Peter akaichukua akaipokea na kuweka loudspeaker. Joe akasema, baby uko wapi? Mbona hosteli haupo? Nimekuja kukufuata baby. Peter akasema, malaya yako iko Magomeni, kaja kuvunja ndoa yangu, naomba uje umfuate kabla sijamvunja miguu. Joe akasema, unasemaje? We nani? Peter akasema, nilikuwa bwana wake kabla sijajua kama udemu ni malaya. Joe akakata ile simu. Peter akaniambia toka kwangu. Nyie, unataka kujua ni kipi kilichoweza kuendelea? Usikose kwenye sehemu ya pili ya hii simulizi yetu nzuri inayoitwa Binti Candy. Ni simulizi iliyoandikwa na mwandishi Lisa Mwala na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Uncle J. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane sehemu ya pili.